Katika jina la mwana wako Yesu tunaomba na kuamini.
Ndio. Amen.
Amen, amen, amen. Piga Yesu makofi.
Amen. Hũrĩra Jesu rũhĩ.
Hata unapoketi chini, Mungu wa upendo akubariki katika jina la Yesu.
Ũgĩikara thĩ. Ngai wa wendo akũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrauga Mwathani akumio.
Anasema Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrauga Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani akumio.
Haleluya.
Haleluya.
Tunamshukuru Mungu wetu sana na tuko na furaha.
Nĩ tũragoca Ngai mũno na twĩna gĩkeno.
Amwambie jirani tuko na furaha.
Ĩra ũcio mũriganĩtie twĩna gĩkeno.
We are happy.
Tuna furaha.
Haleluya.
Amen.
Asi ndio wapendwa?
Nĩguo.
Na kama jirani yako hana furaha, si umwambukize kidogo.
Angĩkorwo ũcio mũriganĩtie ndena gĩkeno, tũma agĩe na gĩkeno.
Ambukiza jirani furaha. Ai, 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 Karanja, Karanja, ambukiza jirani furaha.
Karanja, tũma ũcio mũriganĩtie nake.
Mwambukize. Baba Tabitha, ambukiza jirani furaha.
Ithe wa Tabitha. Ĩĩ, reke ũcio mwenake akene.
Mwambukize huyo furaha, na kama bado hajafurahia, mwambukize furaha.
Na angĩkorwo ndakenete, Reke agĩe na gĩkeno.
Na nipate mtu ambukize Benson furaha.
Na ngĩe na mũndũ ũgũtũma Benson agĩe na gĩkeno.
Nipate mtu ambukize Benson furaha.
Ĩĩ.
Katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kuna watu nataka waambukizwe furaha.
Kwĩna andũ ndĩrenda makorwo magĩ na gĩkeno.
Nipate mtu ambukize huyo ndugu yetu furaha. Huyo aliye nyuma ndio huyo, mwambukize furaha.
Ũcio wĩ thutha, reke agĩe na gĩkeno.
Mwambukize furaha.
Reke akorwo na gĩkeno.
Ambukiza mtu furaha Bwana.
Reke mũndũ gĩkeno.
Mwambie ambuki.
Ĩĩ, reke akene.
Kama magonjwa huambukizwa, tunatangaza furaha inaweza kuambukizwa katika jina la Yesu.
Angĩkorwo mĩrimũ ona gĩkeno no kĩgwatanio Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amwambukize mtu furaha.
Gwatia mũndũ gĩkeno.
Mwambukize mtu furaha.
Gwatia mũndũ gĩkeno.
Mwambie furahia katika Bwana.
Mwĩre kenera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Furahia katika Bwana.
Kena thĩinĩ wa Mwathani.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Ndio.
Kwa sababu the joy of the Lord
Kwa sababu furaha ya Bwana ndio nguvu zetu.
is our strength. The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu.
Kama kuna yeyote wetu alikuwa hana nguvu kwa maeneo yeyote, by that joy receive your strength.
Angĩkorwo kũrĩ ona ũmwe witũ ũtauma na ũndũ wa ũndũ o wothe, kwa furaha hiyo pokea nguvu zako.
Receive your strength.
Pokea nguvu zako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, pokea nguvu mpya
Ĩra ũcio mũriganĩtie amũkĩra hinya mwerũ kũgerera gĩkeno kĩa Ngai.
kupitia kwa furaha ya Bwana. Aya, mwambukize sasa, mwambukize kwa ufahamu.
Mũgwatie na ũndũ gĩkeno na ũndũ wa ũmenyo.
Mwambie pokea furaha iliyo nguvu za Mungu.
Mwĩre amũkĩra gĩkeno kĩa Ngai.
Aya, aya, aya. Mwambie kama kuna maeneo hauna nguvu, kwa hii furaha pokea nguvu mpya.
Kĩrĩa kĩ hinya wa Ngai. Okorwo kwĩna kũndũ ũtarĩ na hinya. Na ũndũ wa gĩkeno gĩkĩ amũkĩra hinya mwerũ.
Pokea mwambie.
Aya, mwĩre.
Mwambie pokea nguvu mpya.
Mwĩre amũkĩra hinya mwerũ.
Ambukiza mtu, mwambie pokea nguvu mpya katika jina la Yesu.
Mwĩre agĩe na hinya mwerũ Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amwambukiza jirani huyo. Mwambie if you are not strong in any area, receive the joy of the Lord that becomes your strength in Jesus' name.
Mũgwatie gĩkeno. Iwapo hauna nguvu kwa maeneo yote, pokea nguvu za Bwana ambazo ni nguvu za Bwana kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
And I declare upon your life, any area that is weak, by the joy of the Lord, receive your strength.
Natangaza juu ya maisha yako, maeneo yoyote iliyo na udhaifu, kupitia furaha ya Bwana, pokea nguvu zako.
Receive your strength.
Pokea nguvu zako.
Receive your strength in every area.
Pokea nguvu zako kwa kila maeneo, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The joy of the Lord is our strength.
Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We cannot be weak when the joy of the Lord is our strength.
Hatuwezi kuwa wadhaifu wakati furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Imagine kuna nguvu
Ta wĩcirie kwĩna hinya ũingĩraga thĩinĩ waku na ũndũ wa gũkena gwika,
inaingiaga ndani yako kwa kufurahia tu, sio kuwa na pesa, sio kuwa na majina makubwa.
ti gũkorwo na mbia, Ti gũkorwo na marĩtwa manene.
By the virtue of just having joy,
Kwa kuwa tu na furaha unakuwa na nguvu.
you become strong. I declare in the name of Jesus, by the strength that comes with joy, receive it in the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu, kwa nguvu zinazokuja na furaha, pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive strength in every area in the name of Jesus.
Pokea nguvu kwa kila maeneo kwa jina la Yesu.
Anybody that has been weak, your strength is renewed.
Yeyote ambaye ni mgonjwa, Na nguvu zako zifanywe upya, nĩ cierũhio
Zimefanywa upya in the areas of health
kwa kila maeneo ya afya na kwa kila maeneo yoyote kwa jina la Yesu.
and in every area in the name of Jesus. Unajua kile kinanifurahisha ni ya kwamba nimeruhusiwa kuwabariki.
Kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ nĩ hetwo rũtha kũmũrathima.
Mimi hiyo ruhusa niko nayo dada yetu, nimeruhusiwa kuwabariki kutoka mbinguni, na nimeambiwa kila neno la baraka Nitakaloliachilia kwa maisha yenu, hilo Bwana atalifuata mpaka alitimize.
Ndĩna rũtha rũu, nĩ hetwo rũtha rwa kũmũrathima kuma matu-inĩ, Kiugo kĩrathimo kĩrĩa ngũrekereria mĩtũrĩre-inĩ yanyu, kĩu Ngai nĩgũkĩrũmĩrĩra nĩgetha ngĩhingie.
Nina ruhusa ya kuwabariki.
Ndĩna rũtha rwa kũmũrathima.
Natangaza kwa jina la Yesu, kwa ruhusa hii ninawabariki.
Ndaria thĩinĩ wa Yesu, kwa rũtha nĩ ndĩmũrathimĩte.
I bless you this morning with the blessings of God.
Na wabariki asubuhi ya leo baraka zake Mungu.
Yes.
Amen.
Yes.
Ndio.
Kama kuna mtu alikuwa na kiwango cha shida na laana za aina fulani,
Okorwo kwĩ mũndũ uma na mũigana wa irumi na thĩna wa mĩthemba ĩtiganĩte, nĩ ndarega ciugo icio cia irumi.
ninakanusha maneno ya laana.
Ndio.
Nakanusha maneno ya uovu.
Nĩ ndĩraregana na ciugo cia ũru.
Nakanusha kwa mamlaka ya Jehova.
Ndĩraregana na ũndũ wa watho wa Jehova Ngai.
Natangaza kwa maisha yako, utaendelea kufaulu, utaendelea kuongezeka.
Ndaria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ ũgũthiĩ na mbere kũgacĩra, nĩ ũgũthiĩ na mbere kuongerera.
Magonjwa hayana mamlaka, umaskini hauna mamlaka, maneno hayana mamlaka kinyume na maisha yako, katika jina la Yesu ninakubariki za Jehova.
Mĩrimũ ndĩrĩ na hinya, thĩni ndũrĩ na wathani, mĩrimũ ndĩrĩ na wathani ngariũkwo na mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndakũrathima. Amen.
Yes, receive the blessings.
Ndio. Pokea baraka.
Yes, yes.
Ndio. Ndio.
And I have all the faith you are blessed.
Na nina imani yote umebarikiwa. Amen.
I therefore declare, may these blessings manifest.
Ninatangaza na baraka hizi zidhihirike,
May they come into the physical.
zikuje katika kihalisia.
Hallelujah.
Amen.
Si ndio?
Nĩguo.
Unajua ninaomba Mungu anipe siku
Ndĩrahoya Ngai ahe mũthenya ũrĩa itageka ũndũ ũngĩ o wothe, ngakorwo tu ngĩmũrathima,
ambayo sitafanya kitu kingine. Nitakuwa tu nikiwabariki. Nihakikishe kila mmoja wenu, oh yes, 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 anapitia kwa hiyo baraka.
nyone o ũmwe wanyu. Amen. Nĩaragerera kĩrathimo-inĩ kĩu, na siku hiyo yaja kwa jina la Yesu.
And that day is coming in the name of Jesus. But for now, you are blessed.
Lakini kwa sasa umebarikiwa.
Yes, I command blessings by the permission I'm given.
Ndio. Naamurisha baraka kwa ruhusa ambao nimepewa.
Ushawahi kusikia mtu wa serikali akisema following the permission, ile mamlaka nimepewa na sheria na serikali?
Wanaigua mũndũ akiuga kũgerera rũtha rũrehetwo nĩ thirikari,
Anatangaza jambo kupitia kwa mamlaka. Wapendwa, nataka niwaambie mbele za Mungu, nina mamlaka nimepewa kutoka mbinguni
Akaria ũndũ kũgerera wathani. Ndĩrenda ndĩmwĩre mbere ya Ngai, ndĩna wathani hetwo kuma matu-inĩ
kabisa kwa jina la Yesu.
biũ biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
I am not empty, beloved.
Mimi siko bure, naweza nena neno libadilisha maisha yako kwa jina la Yesu.
I can speak a word and it can change your life. In the name of Jesus, I can speak a blessing and it can appear to your life.
Naweza nena baraka na zionekane maishani mwako.
Those are, na unajua Biblia inaniambia, Mungu aliniambia hivi, kazi yako ni moja ya kuwabariki na usiwalaani.
Maandiko makanjĩra, Ngai akanjĩra ũũ, wĩra waku nĩ ũmwe, nĩ kũrathima na ndũkamarume.
Amen.
Amen.
Wacha nikwambie, as long as you are in this altar,
Reke ngwĩre, iwapo we ni wa madhabahu haya, ona mangĩnyitana moko, hawajaruhusiwa.
hata wakishikana mikono, you are not permitted to be cursed. Laana hazina ruhusa
Irumi itirĩ na rũtha wa kũingĩrĩra mũtũrĩre waku.
ya kuingilia maisha yako. Wewe umebarikiwa beyond measure.
We wĩ mũrathime zaidi ya kipimo. Amen.
Bwana asifiwe.
Ndio.
So mwambie jirani yako umebarikiwa.
We wĩ mũrathime.
Yeah.
I am blessed.
Na hizo baraka zita manifest.
Na irathimo icio nĩ ikuonekana kwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Si baba ameruhusiwa kubariki watoto?
Githĩ baba ndahetwo rũtha kũrathima ciana?
Si mzazi ameruhusiwa kuwabariki?
Githĩ ndahetwo rũtha rwa kũmarathima na ciugo ciake cigakinyanĩra ona ndungata ya Ngai.
Na maneno yake yanafikia hata mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama mimi ninaweza ombea mtu aokoke na adumisha wokovu,
Angĩkorwo no hoere mũndũ ahonoke na atũrie honokio,
hata mnaweza ombea mtu abarikiwe na adumishe baraka.
no njarĩrie mũndũ arathimwo na atũrie kĩrathimo.
Natangaza baraka za Bwana zinazodumu, oh, katika jina la Yesu.
Ndaria irathimo cia Jehova Ngai iria itũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yeyote ambaye ameishi maisha ya ugumu na uzito usioeleweka, nahisi kwa moyo wangu ninakuachilia baraka.
Ũrĩa ũtũrĩte mũtũrĩre wa ũritũ na ũritũ ũtekũmenyeka, ndĩraigua ngoro-inĩ yakwa kũrekereria irathimo.
Oh, ninakuachilia baraka, ninakuachilia baraka.
Nĩ ndĩrarekereria irathimo. Nĩ ndĩrarekereria irathimo.
Kila roho wa ugumu namtangazia sasa, hana mamlaka juu ya maisha yako.
Roho wa ũritũ nĩ ndĩraũregana naguo. Ndũrĩ na ũhoti igũrũ rĩa mũtũrĩre waku.
Na unajua uzuri wangu, kama haijaisha siwezi kunyamaza.
Na nĩũĩ wega wakwa, angĩkorwo ũndũ ũcio ndũthirĩte, ndingĩkira.
Barikiwa.
Rathimwo. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nasema ubarikiwe.
Ndĩrauga ũrathimwo. Amen.
Na unajua hapa baraka zingine ni za lazima, lazima ubarikiwe.
Na gũkũ rĩ, irathimo ingĩ nĩ cia o nginya.
Upende hata kama huelewi.
Onakorwo ndũramenya.
Na bado sijakasirika.
Na ndirakarĩte.
Bwana asifiwe.
Amen.
Simbarikiwe.
Mũrathimwo.
Oh, simtembee kwa baraka.
Mũthiĩ na irathimo.
Simtembee kwa baraka.
Cera thĩinĩ wa irathimo.
Simtembee tu kwa baraka. Si dunia iwatazame.
Thiĩi thĩinĩ wa irathimo. Thĩ ĩmũrore.
Ione watu wamebarikiwa.
Ione andũ marathimĩtwo.
Si dunia iwaangalie tu.
Na thĩ ĩmũrore tu.
Imuone Jehova kwa maisha yenu.
Ione Jehova Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre.
Sisemekane tu wapendwa, kuna familia iko mahali Mungu amewatembelea.
Reke kwĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩ bamĩrĩ handũ Ngai nĩamacereire.
Pokea baraka.
Amũkĩra kĩrathimo.
Pokea baraka.
Amũkĩra kĩrathimo.
Pokea baraka.
Amũkĩra kĩrathimo.
Baraka.
Amũkĩra kĩrathimo.
Baraka.
Amũkĩra kĩrathimo.
Baraka.
Amũkĩra kĩrathimo. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Asante.
Amen.
Ndaigua wega.
Nimesikia vizuri.
Tunashukuru Mungu.
Nĩ tũragoca Ngai.
We are finishing well.
Tunamalizia vyema.
Because that is what the Lord has said to us.
Kwa sababu hivyo ndivyo Bwana amesema kwetu.
Jumapili iliyopita Bwana akatuanzisha kwa safari ya kushukuru
Kiumia kĩhĩtũku Ngai agĩtwambĩrĩria na ũndũ wa rũgendo rwa gũcokia ngatho Na ũndũ wa njĩra ya kũrĩkia wega.
kwa njia ya kumalizia vyema. Tumekuwa tukiangalia kwa miezi 3 tukiwa ndani ya matayarisho ya kumaliza vyema, na tumemwamini Mungu ya kwamba kila mmoja wetu atamaliza vyema, kwa sababu Mungu alisema, alitutabiria neno hili kwa sababu kupitia yeye tayari kumekamilika.
Tũkoretwo tũkĩrora thĩinĩ wa mĩeri 3 twĩ thĩinĩ wa kũharĩrĩrio gwa kũrĩkĩrĩria wega, na tũgetĩkia Ngai o ũmwe witũ nĩ ekũrĩkia wega, nĩ tondũ Ngai augire ũũ, nĩ atũrathĩire kiugo gĩkĩ nĩ tondũ kũgerera we Nĩ gũkinyanĩire.
Haleluya!
Amen.
Ya kwamba imekamilika.
Nĩ gũkinyanĩire.
Wapendwa wa kanisa la Baraka wamemaliza vyema, lakini kama wanadamu lazima tufuate the process
Endwa a kanitha wa Baraka nĩ marĩkĩtie wega, no tũrĩ andũ no nginya tũrũmĩrĩre njĩra
ili tufike kwa ukamilifu
nĩgetha tũkinye ũkinyanĩru-inĩ
ambao Bwana ametukamilishia.
Ũrĩa Ngai atũrĩ
Na kama Jumapili iliyopita Bwana akatuambia tutamaliza vyema kupitia kwa shukurani.
na kiumia kĩhĩtũku Ngai agĩtwĩra tũkũrĩkĩrĩria wega Kũgerera gũcokia ngatho.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na tukasoma andiko katika Zaburi 92
Na tũgĩthoma rĩandĩko Thaburi 62 na mũhari wa mbere, na maandĩko makauga
na aya ya kwanza, na Biblia ikasema it is good to give thanks to the Lord
ni vizuri kutoa shukurani kwa Mungu na kulisifu jina la Bwana, e Mungu uliye juu.
and to sing praises to your name, O Most High. Na kwa hivyo Bwana akatusaidia kujua ya kwamba it is good to give thanks to the Lord.
Ngai agĩtũteithia kũmenya ni nzuri, ni vizuri kutoa shukurani kwa Bwana.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So watu wamebarikiwa hawarelate hivyo na mchungaji,
Andũ nĩ marathimĩtwo matigwatanagĩra ũguo na pasta, nĩ makoragwo makenete
wanakuwaga wamechangamka na wanafuataga.
Na makarũmĩrĩra.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asitukubaliane.
Twĩtĩkanĩrie.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Bwana akatujalia ya kwamba ni vizuri, na Bwana akatusaidia kujua wakati jambo ni nzuri, jambo la kwanza limekubalika.
Ngai agĩtũteithia kũmenya nĩ ũndũ mwega, na Ngai agĩtũteithia kũmenya rĩrĩa ũndũ nĩ mwega, Ũndũ wa mbere nĩ mwĩtĩkĩrĩku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba limepita mizani yote na limewekwa kwa hesabu ya mambo yaliyo mazuri.
Nĩ ũhĩtũkĩte igeranio ciothe no gekĩrwo ithabu-inĩ Rĩa maũndũ marĩa mega.
Na kwa hivyo Bwana akatuambia it is good to give thanks unto the Lord.
Ngai agatwĩra Ni vizuri kutoa shukurani kwa Mungu na ũndũ mwega Wĩna umithio.
Na tukaambiwa kwamba jambo lililo nzuri lina faida. So we have realized it is beneficial to give thanks to the Lord, ya kwamba Uzuri wa jambo unategemea faida zake.
Tumegundua ni faida kutoa shukurani kwa Mungu. Wega wa ũndũ Ũringanaga na umithio waguo.
Kuna faida zilizo katika shukurani.
Kwĩna umithio Na ũndũ wa gũcokia ngatho.
Unapomshukuru Bwana, ili shukurani ziwe ni jambo nzuri,
Wacokeria Ngai ngatho, ngatho icio nĩgetha cikorwo nĩ ũndũ mwega ũringanaga na umithio Ũrĩa ũkũrehe.
zinategemea faida zinazoleta. Ha?
Amen.
Hii ng'ombe ni nzuri, lazima ujue kuna maziwa.
Ng'ombe ĩno nĩ njega, No nginya ũmenye kwĩna iria.
Ha?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Uzuri wa kitu
Ũndũ wa wega wa kĩndũ rĩ Ũringanaga na umithio.
unategemea faida. Ha? Kama Mungu amesema it is good to give thanks,
Mungu akisema ni vizuri kutoa shukurani,
then giving thanks is beneficial.
Kutoa shukurani ni jambo la faida.
Iko na faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo asubuhi ya leo nitakuletea faida kadhaa
Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngũkũrehere umithio wa mĩthemba ĩtiganĩte Iria mweri
ambazo mwezi huu tunapokea.
Amen.
Tunapoendelea kushukuru Bwana.
Tũgĩthiĩ na mbere gũcokeria Ngai ngatho.
Unajua tumeutangaza mwezi huu uwe mwezi wa shukurani.
Nĩ twarĩtie tũkauga mweri ũyũ Ũkorwo wĩ mweri wa gũcokia ngatho.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Kuna kitu nataka uelewe.
Kwĩna ũndũ ngwenda ũmenye.
Hata siku za holiday ambazo unazisikia kwa nchi,
Ona mahinda ma holiday iria ũraigua thĩinĩ wa bũrũri,
ni serikali ilitangaza, ikasema siku hii tutaiita ya kupanda miti, na wakaiweka kwa kalenda yao.
nĩ thirikari yaririe ũhoro wacio. Ĩkiuga mũthenya nĩ tũkũwĩta wa kũhanda mĩtĩ, na magĩkĩra thĩinĩ wa karenda yao.
Siku hii tutawasherehekea mashujaa, wakaweka kwa kalenda yao, na ikaendelea hivyo.
Mũthenya ũyũ nĩ tũgakenerera mashujaa. Na magĩkĩra karenda-inĩ yao, Na ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere.
Hata katika roho tumeruhusiwa kuzitenga siku ziwe za jambo fulani.
Ona thĩinĩ wa roho nĩ tũhetwo rũtha kũiga Cikorwo cia ũndũ na.
So tumetenga Disemba
Tondũ nĩ tũigĩte Disemba
ili uwe mwezi wa shukurani, kwa sababu shukurani zina faida.
nĩgetha ũkorwo mweri wa gũcokia ngatho, nĩ tondũ gũcokia ngatho Wĩna umithio.
So tumeomba Mungu atupe muda wa kulifanya jambo litakalotuletea faida.
Tũhoete Ngai atũhe ihinda rĩa gwĩka ũndũ Ũndũ ũrĩa ũgũtũrehere umithio.
Tumeomba muda wa mwezi mzima, maana ina faida.
Nĩ tũhoete ihinda rĩa mweri mũgima Nĩ tondũ wĩna umithio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wapendwa, jambo lililo na faida huombewa muda.
Nĩ mũĩ endwa, ũndũ wĩna umithio Nĩ weheragia ihinda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wana kitu wanafanyaga kinaleta faida, hata kama ni kazi?
Nĩ igana mena ũndũ mekaga ũkarehe umithio, no korwo nĩ wĩra, wĩra ũcio ũkarehe umithio.
Unafanyaga linataka faida. Bwana asifiwe.
Amen.
Weka chini. Ni wangapi wanaweza taka liishe haraka?
Nĩ igana mangĩenda ũndũ ũcio ũthire na ihenya?
Ha? Unaweza taka liishe haraka?
No wende ũthire na ihenya?
Kwa nini unaweza taka likae kae?
Nĩkĩ ũngĩenda ũndũ ũcio ũikare?
Kwa sababu ya faida.
Nĩ tondũ hena umithio, hena kĩndũ ũrarĩa.
Kuna kitu unakuli? Oh, katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Tunatangaza mwezi huu.
Ndaria mweri ũyũ.
Na mimi ninakuombea Bwana.
Ndakũhoera Mwathani.
Tembea kwa majira.
Thiĩ na ũndũ wa mahinda.
Tembea kwa majira mpendwa.
Thiĩ na ũndũ wa mahinda mwendwa.
Fungua kinywa chako.
Hingũra kanua gaku.
Mshukuru Bwana.
Cokeria Ngai ngatho.
Hata kama hujui unashukuru nini.
Onokorwo ndũracokia ngatho nĩkĩ?
Maana tumeutenga mwezi huu uwe mwezi wa shukurani, kwa sababu kuna matokeo katika jina la Yesu.
Nĩ tondũ nĩ tũneanĩte mweri ũyũ. Ũkorwo wĩ mweri wa gũcokia ngatho. Nĩ tondũ kwĩna maumĩrĩra.
Na tukasema ya kwamba tunapomshukuru kuna mambo hatuna ambayo yatatokea, si kwa kuyaitisha, kwa kumshukuru Jehova.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũkauga ũũ. Wona twacokeria Ngai ngatho, kwĩ maũndũ marĩa mekumĩra, ti tondũ wa kũmetia, nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho.
Maana mojawapo ya faida za shukurani ni kubarikiwa pasipo kuitisha.
No ũmwe wa umithio cia gũcokia ngatho nĩ kũrathimwo Gũtarĩ gwĩtia. Ndio.
Yaani unakuta mtu anasema asante,
Ũgakora mũndũ akiuga nĩ thengio, ũkerwo ũka, nyita, Ndwĩtĩtie.
unaambiwa kuja, shika, hujaitisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na waombea mwezi huu.
Ndamũhoera Mweri ũyũ.
Oh, usinyamaze.
Ndũkae gũkira.
Oh, usinyamaze.
Ndũkae gũkira.
Hata kama hujui, mwambie Bwana asante.
Onokorwo ndũĩ, Ĩra Mwathani thengio.
Akikuuliza kwa sababu ya nini, mwambie sielewi, lakini ninapotazama ninakuona wewe ni mwema.
Akũria nĩ ũndũ wa kĩ, mwĩre ndiramenya, no ona ndarora nĩ ndĩrona we wĩ mwega.
Atafanya kitu cha kukufahamisha.
Nĩegwĩka wa gũkũmenyithia.
Haleluya.
Amen.
So wapendwa, wapendwa, nawaombea kwa jina la Yesu.
Endwa, endwa, Ndamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tumeutenga mwezi huu uwe mwezi wa shukurani, maana shukurani zetu zina matokeo,
Nĩ twamũrĩte mweri ũyũ ũkorwo wĩ mweri wa gũcokia ngatho, nĩ tondũ gũcokia ngatho gwitũ kwĩna maumĩrĩra,
na kila jambo la kiroho lililo na matokeo lazima tulitumie, sababu matokeo ya rohoni ndiyo hubadilisha maisha yetu.
na ũndũ wothe wa kĩroho ũrĩa wĩna maumĩrĩra no nginya tũũhũthĩre, nĩ tondũ maumĩrĩra ma roho-inĩ nĩmo magarũraga mĩtũrĩre itũ. Amen.
Maisha yetu hubadilishwa na matokeo
Mĩtũrĩre itũ ĩgarũragwo nĩ maumĩrĩra
ya mambo ya kiroho.
Ma maũndũ ma kĩroho. Amen.
Kama maombi yana matokeo, tukiomba matokeo yanapatikana na mambo yanabadilika.
Angĩkorwo mahoya mena maumĩrĩra, twahoya maumĩrĩra makonekana Na maũndũ makagarũrũka.
Matokeo ya ufalme wa Jehova ndio hubadilisha maisha yetu.
Maumĩrĩra ma ũthamaki wa Jehova nĩmo magarũraga mĩtũrĩre itũ.
Na kuombea kwa jina la Yesu, uyaone matokeo mengi ya ufalme wa Mungu katika maisha yako.
Ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wone maumĩrĩra maingĩ ma ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku.
You are a sum total of the outcome of the kingdom of God.
Wewe wewe ni maungamanisho ya matokeo ya ufalme wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu hapokei chochote
Mũndũ ndangĩamũkĩra kĩndũ o gĩothe Nginya igũrũ rĩhingũre mũrango.
mpaka mbingu ifungue mlango. Bwana asifiwe.
Amen.
So if the Lord has said it is good
Iwapo Mungu amesema ni vizuri na lina faida, maisha yetu ni matokeo Ya faida.
and it has benefits, now our life is an outcome of the benefits.
Amen.
Yes.
Ndio.
If giving is beneficial,
Iwapo kutoa Kuna faida.
Our lives are an outcome.
Maisha yetu ni matokeo.
So there are things we do that changes our lives.
Kuna mambo tunayofanya inabadilisha maisha yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So unaweza kusema Bwana asante,
No ire Mwathani nĩ thengio, kiugo tu gĩa kanua, wone maũndũ makĩgarũrũka Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
neno tu la kinywa, wow, pate mambo yamebadilika katika jina la Yesu. Na kuambukiza shukurani.
Ndatũma ũgĩe na ngatho.
Hata kama huoni chochote, na kuambukiza shukurani.
Onokorwo ndũrona kĩndũ gĩothe, ndatũma ũgĩe na ngatho.
Hata kama hauoni kitu chochote, na kuambukiza shukurani.
Onokorwo ndũrona kĩndũ ona kĩ, ndakũgwatia ũgĩe na ngatho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si kuna maneno watu wanaongeaga.
Kwĩna ciugo andũ maragia.
Niko na rafiki yangu Ng'ang'a.
Ndĩna mũrata wakwa Ng'ang'a.
Ng'ang'a anazoea kusema, tukiongea na yeye anasema tio guo, tio guo, hata jui anasema kuna neno ambalo mtu
Ng'ang'a nĩamenyerete kuuga. Akisema si hivyo. Ona ndoĩ rũgĩra. Kwĩna kiugo mũndũ aragia,
ananiambia sio hivyo, hata ni ajui sio hivyo inatumika wapi, sababu ni neno la Kila mtu ana neno ambalo linajirudiaga.
Akaja. Ona ndoĩ nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũndũ e kiugo kĩrĩa gĩcokagĩra. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna neno tu hata ukifungua kinywa unakuta tu kuna neno linajirudia.
Ona wahingũra kanua ũgakora kwĩna kiugo gĩcokagĩra.
Ai. Ama si kweli?
Kana tiguo?
Na watu wengi hunikinemiwa
Na andũ aingĩ rĩ na matuagwo rĩtwa rĩa nickname na ũndũ ũcio wa ũrecokera.
Na hiyo. Ha? Bwana asifiwe. Na kuombea leo, One of the words, maneno yanayojirudia, moja ya maneno yanayojirudia kwako yawe ni shukurani.
Ndakũhoera rĩu. Ũmwe wa ciugo iria cicokagĩra, ũmwe wa maũndũ marĩa mecokagĩra Gwaku makorwo me ngatho.
Neno ambalo litatiririka sio kwa sababu linasukumwa.
Kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo na ũingĩ Ti tondũ nĩ kĩratindĩkwo.
Bwana asifiwe.
Amen. Ndio.
Kuna ndugu mmoja alikuwa ameletwa na Baba Tafida kwa kanisa, sijui alikuwa anaitwa Maina.
Kwĩna mũrũ ithe witũ ũmwe warehetwo.
Sasa Maina tukikutana na yeye alikuwa ananiambia, "Pastor, mimi nafurahishwa na vile unahubiri.
Maina twacemanirie nake anjĩraga ũũ, Mchungaji, Nĩngenaga nĩ ũrĩa ũhunjagia ũguo.
Kwanza vile unafanya hivyo hivyo." Ati ati ananikutaka tu ni.
Ehe.
Kumbe kuna kitu ninafanyaga.
Kwĩna ũndũ njĩkaga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, kila mtu kuna neno anasemaga, kuna kitu anafanyaga.
O mũndũ wothe aigue kiugo augaga, Kwĩna ũndũ ekaga Ũkauma thĩinĩ wake.
Kinatokaga tunda. Natangaza kwa jina la Yesu.
Aria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Wacha shukurani ziwe sehemu ya hiyo.
Reke ngatho cikorwo ciĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio.
Wow, Mungu akuambukize.
Ngai atũme ũgĩe.
Kwa nini tusiambukizwe na maneno mazuri ambayo yanaweza kuleta faida?
Nĩkĩ twakũgwata ciugo njega iria ingĩrehe umithio?
Kwa nini shetani anataka iwe uzito kusema asante?
Nĩkĩ shetani arenda kũgĩa na ũritũ kuga nĩ thengio?
Tunatangaza leo neno la shukurani litakuwa na urahisi kutoka kwa mioyo, maana liko na faida.
Nĩtwaria twauga kiugo gĩa gũcokia ngatho nĩgĩgũkorwo na ũhũthũ kuma tũnua-inĩ na ngoro-inĩ, Nĩ tondũ umithio.
Yes.
Ndio.
Oh, hata nimefanya tena.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Lakini nitajichunga.
No nĩngũmenyerera.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is of benefits.
Ina faida.
Na leo nataka nikuletee faida kadhaa,
Ngwenda ngũrehere umithio ũtiganĩte, to ũrutani-inĩ wiki, maũndũ marĩa ũkwamũkĩra mweri ũyũ Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
si kwa mafundisho tu, yale utapokea mwezi huu kwa jina la Yesu. Leo ninasikia tu kuwabariki, lakini wacha nilete hili neno.
Ũmũthĩ ndaigua kũmũrathima, No reke ndehe kiugo gĩkĩ.
I feel my spirit.
Nahisi katika roho yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si niwabariki na hili neno.
Ndĩmũrathima na kiugo gĩkĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number one, one of the benefits that you will receive katika jambo hili la shukurani ni ya kwamba shukurani ndio ufunguo unaofungua uwepo.
Nambari ya kwanza, moja ya faida ambayo utapokea thĩinĩ wa ũndũ wa gũcokia ngatho, gũcokia ngatho rĩ, nĩguo hingũro.
It is the key into the presence of God.
Kurudisha shukurani ni funguo kuenenda mbele za Mungu.
Thanksgiving is the key that opens the presence.
Kutoa shukurani ni funguo zinazofungua uwepo na nguvu za Mungu.
Katika kitabu cha Zaburi 100 na aya ya 4,
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 100 mweri wa kana.
Psalms 100 and verse 4.
Zaburi 100 mstari wa 4.
Are we there?
Tuko pale.
Psalms 100 and verse 4.
Zaburi 100 mstari wa 4.
Biblia inasema, "Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name."
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake.
Bwana asifiwe.
Amen.
So enter into his presence.
Ingia malangoni mwake.
Na Message Bible inasema
Message Bible ĩkauga ũũ,
ya kwamba shukurani is the password into the presence of God.
gũcokia ni password Kuingia kwenye uwepo wa Mungu.
Na kila mmoja wetu, wapendwa, anahitaji uwepo wa Mungu.
Na o ũmwe witũ, endwa, Nĩ arabatara hinya wa Ngai.
Gukorwo ho.
Kuwepo.
The presence.
Kuwepo kwa Mungu.
Beloved of God, I want to tell you,
Wapendwa, nataka niwaambie,
the success of your life is in the presence of God.
kufaulu kwa maisha yako kuko katika uweponi mwa Mungu.
Biblia inasema ya kwamba come into his presence with thanksgiving.
Maandiko makauga, kuja mbele za uwepo wake Na shukurani.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati ambapo umeingiliwa na mambo mazito,
Rĩrĩa ũingĩrĩirwo na maũndũ maritũ, nikwambia mpendwa, ni uwepo wa Mungu Unaobadilisha kila kitu.
let me tell you, beloved, it is the presence of God that changes everything. Bwana asifiwe.
Amen.
Musa alimwambia, let your presence go together with us,
Musa akimwira, wacha uwepo wako uenende nasi,
because tofauti yetu na ulimwengu is not who we are, it is your presence.
nĩ tondũ ũtiganu witũ na thĩ si vile sisi tulivyo, Ni uwepo wako, kuwepo kwako.
Wewe ukiwa nasi, tutashinda vita.
Wewe na ithuĩ Nĩ tũgũtoria mbara.
And the presence of God, you enter into it through thanksgiving.
Na uwepo wa Mungu, Unaingia ndani yake kupitia kutoa shukurani.
Moyo wa shukurani unavutia uwepo wa Mungu.
Ngoro ina gũcokia ngatho Nĩ ũgucagĩrĩria gũkorwo ho kwa Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
As you give thanks this month,
Toa shukurani mwezi huu, na uwepo wa Mungu uonekane Kwa kila hali, Na Mungu aonekane.
may the presence of God appear in every situation. May the Lord appear. Bwana asifiwe.
Amen.
May you experience
Na upate kuhisi Uwepo wake.
his presence. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Si maandiko inasema ya kwamba tuende mbele zake kwa ujasiri.
Maandĩko makauga ũũ, Tuthiĩ mbere yake twĩna ũcamba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Boldly entering into his presence
Tuingie uweponi pake kwa ujasiri ili tupate neema,
that we may find grace, because the grace of the success of our lives
kwa sababu neema ya kufaulu kwa maisha Iko katika
is in his presence. And the only way to enter into the presence is through thanksgiving.
na unapoingia uweponi Ni kupitia shukurani.
Now sikia, shukurani ni ufunguo.
Thikĩrĩria, gũcokia ngatho rĩ Nĩkuo hingũro, Nĩkuo cabi.
Oh, hallelujah. Wakati wowote unamshukuru Bwana,
Mahinda mothe ũracokeria Ngai ngatho, nĩ ũmũkuhagĩrĩria, Unafungua kuwepo kwake.
unamkaribia, you open the presence. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naambiaga Bwana,
Njĩraga Mwathani ũũ,
hauko wewe hauko Amerika.
Ndũrĩ Amerika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wakati we fight every battle
Kwĩ mahinda tunapigana kila vita
na kuvunja maroho mengi
na kunaga maroho maingĩ Tuthiĩ Amerika.
twende Amerika. Basi kweli. Wangapi wanataka kwenda Amerika?
Nĩ igana mendaga gũthiĩ Amerika?
Ni ndege unatakaga ama ni Amerika yenyewe?
Nĩ ndege wendaga gũthiĩ nayo ĩ kana nĩ Amerika wendaga?
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikuulize, kwa nini unataka kwenda Amerika?
Ngũrie, Nĩkĩ wendaga gũthiĩ Amerika?
Amerika inakuwa na nini? Why do you think you want to go to America?
Marekani inakuwa nini? Kwa nini unafikiria kwenda Marekani?
Ndio hiyo. Anasikiaga kuna pesa.
Nĩaigua kwĩ mbia nyingĩ.
Bwana asifiwe.
Aha.
Na ni kweli kunasikikaga kuna pesa.
Na nĩ ma Nĩ kwĩragwo kwĩ mbia nyingĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie leo, money is not in America.
Ngwenda ngwĩre ũmũthĩ, pesa Haziko Marekani, Iko uweponi.
It is in the presence. Money is a grace.
Pesa Ni neema.
Money, success is a grace.
Kufaulu ni neema.
Victory is grace.
Ushindi ni neema.
Kuna watu wameenda Amerika na hawakurudi na kitu.
Kũrĩ andũ mathiĩte Marekani Na matiacokire na kĩndũ.
Kuna watu wameenda Amerika na wamekuwa wabaya zaidi ya vile walikuwa Kenya.
Kũrĩ andũ mathiĩte Amerika na magakorwo ũru makĩria gũkĩra ũrĩa marĩ me gũkũ Kenya.
Money is not in America.
Pesa Haziko Marekani, Uweponi mwake Mungu.
It is in the presence of God. Natangaza mwezi huu, unapomshukuru Bwana atajidhihirisha.
Ndaria mweri ũyũ, ũgĩcokerie Ngai ngatho, nĩekwĩyonania.
Let me tell you, beloved, God can bring America in Kenya through thanksgiving.
Nikwambia mpendwa, Kupitia kutoa shukurani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Do you know why
Je, wajua kwa nini
mkulima anaweza jenga nyumba ambayo mtu wa bank anajenga?
mũrĩmi no ake nyũmba Ĩrĩa mũndũ wa bengi angĩaka?
Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Nĩ tũraiguana?
Eh?
Ndio.
Kwa sababu Matokeo ya maisha yako kwa neema.
Nĩ ũndũ maumĩrĩra ma mũtũrĩre Ma thĩinĩ wa ũtugi.
Biblia inasema Jongea katika kiti cha enzi kwa ujasiri, upokee rehema upatiwe neema itakayokusaidia wakati wa mahitaji.
Maandĩko mauga thengera gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũnene na ũndũ wa ũcamba. Wamũkĩre tha na ũheo ũtugi ũrĩa ũgũgũteithia Mahinda ma mabatara.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati unashukuru Mungu,
Mahinda marĩa gũcokeria Ngai ngatho, Nĩ wĩtaga gũkorwo ho kwa Ngai.
unauita uwepo wa Bwana. Thanksgiving is a key.
Shukurani Ndio funguo.
Kila wakati ukisema Bwana asante,
Mahinda mothe wera Mwathani thengio, Ũgakinyanga ikinya.
unakanyanga hatua. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia, Watu wa shukurani hawaachwi,
Thikĩrĩria. Andũ a gũcokia ngatho matitigagwo, Matirekagĩrĩrio.
hawaachiliwi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Musa akasema tofauti yetu na ulimwengu sio Amerika, sio pesa, your presence.
Musa akiuga ũũ, ũtiganu witũ na thĩ ti Amerika, ti mbia, Uwepo wako.
I declare in the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu, Pokea uwepo wa Mungu.
Receive the presence of God. Receive the presence of God.
Pokea uwepo wa Mungu.
Receive the presence of God.
Pokea uwepo wa Mungu.
Receive the presence of God.
Pokea uwepo wa Mungu.
Wapendwa, na sisemi tusiende Amerika.
Na ndirauga tũtigathiĩ Amerika.
Unajua maisha yangu yamebadilika baada ya uwepo wa Mungu.
Nĩ ũĩ mũtũrĩre wakwa ũgarũrũkĩte Thutha wa gũkorwo na hinya wa Ngai.
Nimeenda maeneo mengi kupitia neema ya Mungu.
Nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ kũgerera ũtugi Wa Ngai.
Hata Marekani sitaenda kutafuta pesa, lakini nitaenda Marekani kupitia neema ya uwepo wa Bwana katika jina la Yesu.
Ona Amerika ndigathiĩ gũcaria mbia, ngathiĩ Amerika kũgerera ũtugi wa gũkorwo kwa Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kama Amerika ina kitu changu,
Angĩkorwo Amerika ĩna kĩndũ gĩakwa, oh yes,
itaniachilia, si kwa sababu ya mamlaka yake.
ĩkandekereria, Ti tondũ wa wathani waguo.
Nitaendelea kumshukuru Bwana
Nĩngũthiĩ na mbere gũcokeria Ngai ngatho. Amen.
Mpaka uwepo wa, do you know God is everywhere?
Unajua Mungu ako kila mahali.
So I will go America to seek the presence of God.
Nitaenda Marekani Kutafuta uwepo wa Mungu.
Yes.
Ndio.
Sita Marekani nimwache Mungu Kenya.
Ndigathiĩ Amerika Ndige Ngai Kenya. Amen.
Niĩ ndahoya kũrĩa guothe ngũthiĩ,
Ninaomba mahali popote niendapo, Niwe ninamfikia Mungu.
ngorwo nĩ Ngai ndĩrakinyĩra. Ah, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Niende kwa sababu ninamfikia Bwana.
Thiĩ nĩ tondũ ndĩrakinyĩra Ngai.
Shukurani ni ufunguo.
Gũcokia ngatho Nĩ hingũro.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua kuna milango ingine they are so specific.
Na nĩ ũĩ kwĩna mĩrango ĩngĩ Ni speciali sana.
Bila funguo,
Ũtarĩ na cabi,
uwepo wa Bwana
gũkorwo ho hinya-inĩ wa Ngai
haujafungwa na tule tukufuli twa yongi
ndũhingĩtwo na tũkuburi twa yongi.
Tule tunafunguanaga na kila kitu mpaka msumari.
Tũrĩa tũhingũragwo nĩ nginya mũcumarĩ, kĩndũ gĩothe.
It is so specific.
Ni speciali sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tu mwambie Bwana asante, kwa sababu you know Mungu anajua ametenda.
No nginya wĩre Mwathani thengio, nĩ tondũ nĩ ũĩ Ngai nĩ oĩ nĩ ekĩte.
Mungu anajua amekuwa mwaminifu, na kile anataka nasi ni shukurani tu.
Ngai nĩ oĩ nĩ akoretwo mwĩhokeku, na ũndũ ũrĩa endaga na ithuĩ Nĩ gũcokia ngatho gwika.
Kutomshukuru Bwana ni kutomuona kama alivyo.
Kwaga gũcokeria Ngai ngatho Nĩ kwaga kũmuona ta ũrĩa atariĩ. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama wanadamu wanataka kushukuriwa,
Angĩkorwo andũ nĩ mendaga gũcokerio ngatho rĩ, Na Ngai atĩa?
na Mungu je? Thanksgiving is a key.
Kutoa shukurani ni funguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I declare in the name of Jesus, as you thank God this month, may his presence appear.
Natangaza kwa jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu mwezi huu. Uwepo wake upatikane.
May his presence appear.
Uwepo wake upatikane.
May his presence appear.
Uwepo wake upatikane Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Number two, Thanksgiving magnifies the Lord.
Nambari ya pili, kutoa shukurani Kuna mtukuza na kumwinua Mungu.
Ndio hiyo.
Amen.
Kuna tukuza Mungu.
Nĩ kũnenehagia Ngai.
Thanksgiving magnifies God.
Kutoa shukurani kuna mtukuza Mungu.
Psalms 69 and verse 30.
Zaburi 69 mstari wa 30.
Hallelujah.
Amen.
Psalm 69 and verse 30.
Zaburi 69 mstari wa 30.
Are you there?
Uko pale?
And the Bible says, I will praise the name of God with a song, and I will magnify him with thanksgiving.
Amen. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukurani.
I will magnify him with thanksgiving.
Nitamtukuza kwa shukurani.
Na kwa hivyo kile nataka uelewe ni ya kwamba shukurani zinamfanya Mungu kuwa mkubwa
Ũndũ ũrĩa ngwenda ũnyite nĩ ũyũ, gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũmaga Ngai anenehe Maishani mwako.
mũtũrĩre-inĩ waku. Ah.
Amen.
Wangapi washawahi kuvaa ile miwani ya magnifying?
Nĩ igana manekĩra maitho marĩa ma kũnenehia?
Ile ya kama hii iko na mchungaji Kuria.
Ta maya mena Pastor Kuria.
Ama miwani, ama ushawahi kuchukua ile microscope ambayo inaleta vitu vilivyo mbali karibu na inavifanya kuwa vikubwa?
microscope, Ĩrĩa ĩtũmaga indo ciũke hakuhĩ na ĩgacine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu bila miwani hawezi kusoma.
Kwĩna andũ matarĩ na mĩwani matingĩthoma.
Kwa sababu akiweka kale kanamba kadogo inakuwa kuu na inakuja kali.
Nĩ tondũ wona amĩkĩra kanamba kau kanini gagatuĩka namba nene Na ĩgoka hakuhĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, Mungu wako anatoshana na miwani ya shukurani.
Reke ngwĩre, Ngai waku aigananaga Na maitho maku ma gũcokia ngatho.
Shukurani zinamfanyaga Mungu aonekane mkubwa kwa maisha yako.
Gũcokia ngatho nĩ gũtũmaga Ngai onekane mũnene Mũtũũrĩre waku.
I will magnify him.
Nitamtukuza.
Nitahakikisha aonekane ni mkubwa
Nĩngũ make sure atĩ nĩonekaga na nĩ mũnene Kũgerera gũcokia ngatho.
kupitia kwa shukurani. Shukurani zinaashiria ukubwa wa Mungu.
Gũcokia ngatho nĩ kũrekagĩrĩria ũnene wa Ngai.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 1.
Maandĩko makauga thĩinĩ wa Aroma 1.
Warumi 1.
Aroma 1.
Oh, nashukuru Mungu kwa hii.
Nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ.
Romans chapter 1 and verse 21.
Roma 1 mũhari wa mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe.
Romans chapter 1 and verse 21.
Warumi 1 mstari wa 21.
Are we there? Romans chapter 1 and verse 21.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba because although they knew God, they did not magnify him as God, nor were they thankful. But because they became futile in their thoughts and their foolish hearts were darkened.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru.
Sikisimama hapo, hawakumtukuza kama Mungu.
Matiamũgocire kana kũmwambararia tarĩ Ngai.
Matiamunenehirie torĩa atariĩ Ngai.
Hawakumtukuza Kama vile alivyo Mungu.
Oh.
Oh yes.
Matiarekire akorwo ũrĩa akoragwo.
Hawakumfanya awe vile alivyo.
Ona gũtuĩka nĩ mamũĩ.
Hata ingawa walimjua.
Mamũtuire kanya, walimfanya kakitu kadogo.
Walimfanya kitu kidogo.
Although they knew him, they never magnified him.
Hata ingawa walimjua, Hawakumtukuza. Amen.
Bwana asifiwe.
Nĩguo.
And the reason why they never magnified him,
Sababu hawakumtukuza
it is because they never gave him thanks.
Ni kwa sababu hawakutoa shukurani.
Hawakumshukuru. So shukurani, shukurani.
Matiacokirie ngatho. Gũcokia ngatho. Gũcokia ngatho.
Ninasema nini?
Ndĩrauga kĩ?
Wakati unashukuru, unamfanya Mungu kuwa mkubwa.
Rĩrĩa ũgũcokia ngatho, Nĩ ũtũmaga Ngai anenehe.
Ngai anenehaga.
Mungu huwa mkubwa.
Wapendwa, ni wangapi ushawahi kufanya mtu kitu
Endwa, nĩ igana manekĩra mũndũ ũndũ
alafu ukashukuriwa mpaka unajisikia sio kama wewe?
ũgacokerio ngatho Ũkaigua ti tawe.
Yaani Mungu mtu anakusifu
Mũndũ agakũgoca
mpaka unasikia kama umekuwa mtu mkubwa.
No ũkaigua ta watuĩka mũndũ mũnene.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Siwaambilie huyo jirani Mungu anakuwaga mkubwa,
Tera ũcio mũriganĩtie Ngai akoragwo e mũnene, No nĩ mũigana wa gũcokia ngatho gwaku.
lakini kwa kiwango cha shukurani zako.
Amen.
The greatness of God is hidden in your thanksgiving.
Ukuu wa Mungu Umefichwa katika kutoa shukurani kwako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakuwa anafanyagwa mkubwa.
Ngai atuĩkaga mũnene.
We magnify him.
Tunamtukuza.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kiwango cha shukurani zako ndio kinatuambia Mungu wako anatoshaje.
Mũigana wa gũcokia ngatho gwaku rĩ, nĩguo ũratwĩra atĩrĩrĩ, Ngai waku aigana atĩa.
Eh?
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu wako anatoshana na kiwango cha nini?
Ngai waku aigana Na mũigana wa
Unajua mtumishi wa Mungu huyu ambaye alikuwa anaitwa Suleimani, Solomon, alitoa dhabihu za shukurani mpaka Mungu akakuja usiku
Ndungata ya Ngai etagwo Suleimani. Arutire magongona ma gũcokia ngatho nginya Ngai agĩũka ũtukũ
akamuuliza, unataka nini?
Akĩmũũria ũkwenda kĩ?
Unanijua mimi vile ninaweza kufanya?
Ũrenda Ĩka.
Because the greatness of our God depends on the sacrifice of thanksgiving.
Kwa kuwa Mungu wetu Unategemea na dhabihu ya kutoa shukurani.
Wacha tuulizane,
Tũranie ũũ,
tukiwa na mtoto mmoja mdogo hapa,
twĩna mwana ũmwe mũnini gũkũ,
najua watoto wameenda Sunday school,
nĩ ndĩramenya ciana nĩ ithiĩte Sunday school,
na uamue kutupea kitu.
Na ũtue itua rĩa gũtũhe kĩndũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eh?
Amen.
Ah. Bwana asifiwe.
Amina.
Ninaona kuna mtoto mdogo hapa, sijui kama atanikubali.
Ndiũĩ kana mwana ũyũ nĩekũnjĩtĩkĩra.
Kuja. Shuka,
Kuja.
Kuja, kuja tutembee. Tuko na huyu hapa,
Twĩna mwana ũyũ gũkũ,
na unafikiria kutuzawadi.
Na nĩ ũreciria gũtũhe kĩheo kana
Bwana asifiwe. Ah, Bwana asifiwe.
zawadi. Amen.
Zawadi zako utazipima na nini?
Iheo ciaku ũgũcithima na kĩ?
Eh?
Amen.
Utazipima na nini? Si unaona hata ile kitu amepewa na mama yake ati ya kumfurahisha
Ithe ndĩrona kĩrehetwo nĩ mamu wao gĩa kũmũkenia Ili asilie.
nigetha ndakarĩre. Ici nĩcio mamu wao amũnenge ici
Hizi nyota
nyota nigetha cikare guoko amutulize
zikikaa mikononi nĩ ekũhorera
ili ya kwamba mama asikie nini
nĩgetha mamu wao aigue kĩ
wakati unataka kutupea kitu.
Rĩrĩa ũkwenda gũtũhe kĩndũ.
Eh?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Utaangalia nini?
Ũkũrora kĩ?
Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mwathani akumio.
Sisi tuelewane wapendwa.
Tuiguane endwa.
Sasa mimi nikipiga kelele, niamue kupiga kelele hata kwangu,
Ingĩnegena rĩ, ndwĩ itua rĩa kũnegena ona gwakwa rĩ,
ingeneo nyota
naweza pewa nyota Ili ninyamaze.
ngire. Bwana asifiwe.
Amen.
Atuelewane mpendwa.
Tuiguane.
Sisi tuelewane.
Tuiguane.
Ingeneo nyota.
Na nikipewa nyota,
Eh? Hapana, wacha tukubaliane, ingeneo nyota.
Na nikipewa nyota,
Mundu ucio nĩ kĩeka nĩ anyi so Niĩ njiganaine na kĩrĩa ũngĩne harĩ we.
mtu huyu amefanya nini? Amenipunguza. Mimi nimetoshana na kile ambacho utapatia kwako wewe. Amen.
Koguo Ngai anenehagio nĩ maruta ma ngatho.
Mungu hutukuzwa Na ile dhabihu ya shukurani.
Ndũngĩhe mwana ũyũ thumuni
Huwezi pea huyu mtoto sumuni na unipatie hiyo.
na ũhe thumuni Kĩrĩa wauga nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ wamũhe haki yake,
Kile umesema ni hii, huyu umempatia haki yake,
no niĩ wauga atĩrĩrĩ ona ũtakwaria, mũiganaine na ũyũ.
mimi umesema hata bila kuongea, Mumetoshana na huyu.
Ũyũ wamũne kĩ?
Huyu umempatia nini?
Haki. By the way, ona mũciari ici amũnete ni haki ya huyu.
Huyu kiria mwana huyu anakio ni haki yake.
Tũnyamũ tũtũ tũtarĩ kĩndũ tũngiuma harĩ ũyũ mwana
Hizi vitu bila kutoka kwa huyu, ni vitu kubwa, Ni haki yake.
nĩ kĩndũ kĩnene, ni haki yake. Ũngĩnengera ici
Ukinipatia hizi
nĩ kũnuma.
Umenitusi matusi baya. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa ũtaracokeria Ngai ngatho,
Wakati haumshukuru Mungu, Umemweka hapa.
ũmũigĩte haha. Wakati umshukuru Mungu,
Hĩndĩ ũtaracokeria Ngai ngatho,
unamrudisha hapo.
Ũmũcokagia haha.
Yeye si kitu.
We ti kĩndũ.
Wakati unamtolea ma njuge mashiringi marĩa matigia mboga-inĩ,
Zile shilingi umebakisha kwa kununua boga.
Ũka Jesu, ũka nĩngwetereire.
Ngwetereire.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shukurani, kiwango cha shukurani zako
Gũcokia ngatho, mũigana wa gũcokia ngatho gwaku
nĩcio itũmaga Ngai oneke.
Ndio unafanya Mungu aonekane.
Ta njũrĩria Mũndũ ũcio, Ngai aigana atĩa harĩ we?
Uliza Mungu Kiwango gani kwako?
Ngai aigana atĩa harĩ we? Na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, Ngai okaga mũtũrĩre-inĩ waku kũringana na ũrĩa ũmũigĩte aigana.
Niwaulize, niwaambie watu wa Mungu, Mungu huja maishani mwako Kulingana na vile umemweka akiwa.
Mukipelekana na Mungu, ukimuinua juu wakati unamuhitaji, anakujaga hivyo.
Mwatwarana na Ngai, ũkĩmuoya na igũrũ rĩrĩa ũramũbatara, Okaga o ũguo.
Wona wamũtua mwana, okage mwana.
Ukimfanya mtoto, Anakuja akiwa mtoto.
Ambia jirani yako, Ngai anenehagio nĩ ngatho ciaku.
Ĩra ũcio mũriganĩtie, Mungu hutukuzwa na hufanywa awe mkubwa shukurani zako.
God is magnified by your thanksgiving. The greatness of your God is revealed by your thanksgiving.
Ukuu wa Mungu wako Anadhihirika kwa kutoa shukurani kwako.
Vile unamshukuru Bwana, dada yetu, Ngai Ngai nĩonaga gĩcoka gĩake mũtũrĩre-inĩ waku kũgerera ngatho.
Ũcokageria Ngai ngatho. Anaona nguvu zake maishani mwako Kupitia kutoa shukurani.
Ngai ekĩragwo icoka.
Mungu hufanywa kuwa mkubwa.
Ndio hiyo.
Yes.
Nĩ ngatho ciaku.
Kupitia shukurani zako.
Niulizie jirani, Mungu wako anatoshanaje?
Ũrĩa ũcio mũriganĩtie, Ngai waku aigana atĩa?
Mungu wako anatoshanaje?
Ngai waku aigana atĩa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wako anatoshanaje?
Ngai waku aigana atĩa?
Mwambie, usiniambie.
Mwĩre ndũkae kũnjĩra.
Anatoshana na vile zile shukurani unampeaga.
Aiganaine na ũrĩa ũmũcokagia.
Kĩrĩa ũneaga Ngai.
Kile unampatia Mungu. Amen.
Kĩrĩa ũneaga Ngai.
Kile humpatia.
Ile kataimu unampeaga. Ile kataimu.
Tũthaa tũrĩa ũmũneaga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kale ka percent unampeaga,
Mũigana wa percentage ĩrĩa ũmũneaga, Ũcio nĩwe Ngai.
huyo ndio Mungu. And you know one thing?
Je, wajua kitu moja?
There will come a time
Kutakuja wakati wakati utamhitaji kama Mungu na ataonekana.
when you need him as God and he will appear The same. So unasikia Romans 1:21 inasema nini?
Warumi 1 mstari wa 21 unasema, na kwa sababu ya hayo Mawazo yao yalitiwa giza, magĩikara nduma-inĩ, ona thĩinĩ wa ũmenyo
And because of that, their minds were darkened. Walikaa kwa giza hata katika ufahamu hawakujua waende wapi, because though they knew him, they never magnified him.
matiamenyire mathiĩ kũ, hata ikawa walimjua, Hawakumtukuza.
And his absence, kutokuwepo kwake kulileta giza.
Na kudhihirika, kutokuwepo kwake Kwarehire nduma.
Natangaza kwa jina la Yesu, hutakaa kwa giza.
Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũikara nduma-inĩ.
Shukurani zako zitamfanya Jehova awe mkubwa.
Gũcokia ngatho ciaku nĩgũgũtũma Jehova Ngai akorwo e mũnene.
So thanksgiving magnifies.
Kutoa shukurani Kuna mtukuza.
Shukurani zinampanua Mungu.
Gũcokia ngatho Nĩ ciaramagia Ngai.
Let me tell you, Mungu alimwambia Musa, enda uambie, I am who I am.
Nikwambie, Ngai akĩra Musa, thiĩ ũmere ũũ, Mimi ndimi.
Na maana ya hiyo ni ya kwamba
Sababu ya hiyo ni kusema ninafanyika
I become what you want me to become.
Kile unataka nifanyike.
Ukitaka Mungu awe profesa,
Wenda Ngai atuĩke profesa, Egũka e profesa.
atakuja akiwa. Ukitaka kumpe nyota,
Ũngĩenda kũmũhe nyota, akire, Egũka e mũigana o ũcio.
anyamaze, atakuja kwa hiyo kiwa. Thanksgiving magnifies God.
Kutoa shukurani Kuna mtukuza Mungu.
So the greatness of your God is hidden in your thanksgiving.
Ukuu wa Mungu wako umefichwa katika kutoa shukurani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unamtolea Mungu makuu ya maisha yako, unaiambia dunia kwa roho, my God is worthy.
Mahinda marĩa ũrarutĩra Ngai ũnene wa mũtũrĩre waku, wĩraga thĩ na ũndũ wa roho, Mungu wangu ana uthamani.
Wapendwa, wacha niwaambie, vitu vya udhamana ni vya bei kali.
Ndĩmwĩre, indo cia goro Nĩ cia bei ya igũrũ.
Eh?
Nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingine hatuna nazo sababu ya dhamana yake.
Kwĩna indo ingĩ tũtirĩ nacio Nĩ tondũ goro wacio.
Yes.
Ndio.
If we knew how to get them,
Tungejua jinsi ya kuzipata,
huh? Mungu udhamana wake ni mkubwa, na anasema hahitaji pesa, anahitaji shukurani tu, ili aapie na udhamana wake.
Ngai rĩ, goro wake nĩ mũnene, na akauga ũũ, ndarabatara mbia, arabatara o gũcokerio ngatho nĩgetha onekane Na goro wake na ũnene wake ũrĩa ũigana.
Bwana asifiwe.
Amen.
So number two, thanksgiving makes God to be big.
Ũndũ wa kerĩ, kutoa shukurani kunamfanya Mungu Awe mkubwa.
Ha?
Ndio.
Ngatho inenehagia Ngai.
Shukurani zinafanya Mungu awe mkubwa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Shukurani zinapanuaga Mungu.
Gũcokia ngatho gũtũma Ngai anenehe.
Wapendwa, Mungu anaonekana kwa maisha yako akiwa mkubwa.
Ngai onekanaga mũtũrĩre-inĩ waku E mũnene.
Ha!
Nĩguo.
Wapendwa, kuna wengine wetu, oh, maisha yetu ni matokeo ya ukubwa wa Mungu.
Endwa, kwĩna angĩ aitũ, mĩtũrĩre itũ nĩ maumĩrĩra Ma ũnene wa Ngai.
Mungu ameapia na maso zake.
Ngai akeyonania Na ũnene na ũhoti wake.
Kama sio maso za Mungu, we will not be where we are.
Angĩkorwo ti ũhoti wa Ngai, Hatungekuwa mahali tulipo.
Tuna enjoy bigness.
Tunafurahia Ukuu wa Jehova Mungu.
Ah, Baba, tunakuomba, Endelea kuwa mkubwa, Thiĩ na mbere gũtuĩka mũnene.
Amen. Jehova, nĩ twagũcokeria. Thiĩ na mbere gũtuĩka mũnene. Endelea kuwa mkubwa.
Ngai tũnenehere.
Mungu wa mkubwa kwetu.
Let the world know we have a big God.
Wacha ulimwengu ujue Ya kwamba tuna Mungu mkuu.
Wewe unafikiriaje COVID imetokea na dunia ya nje ya Afrika wamesema,
Ũreciria atĩa COVID ĩkaumĩra na thĩ ya nja ya Amerika ĩkauga,
hapana, nje ya Afrika wamesema Waafrika kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu tutawaokota wote chini,
Nja ya Afrika ĩkauga, makauga Afrika nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo tũkamarogota othe thĩ,
watakufa kwa COVID.
Magakua nĩ COVID.
Ah, unajua vile tulifanya Waafrika?
Amen. Na menya ũrĩa twekire Afrika?
Tulitoroka kwa Mungu
Twathire kũrĩ Ngai
kwa sababu hatuna mahospitali mazuri.
Tondũ tũtirĩ na thibitarĩ njega.
Hata wakitoa madawa za kuwaponya wanakuja kwanza kujaribu na sisi.
Ona maruta ndawa cia kũmahonia makamba gũcigeria na ithuĩ.
Nĩgetha akorwo nĩ igũtũhonia ikamahonia, akorwo nĩ igũtũraga aicuru matigathiĩ Tũgĩta Ngai.
Jehova Mungu.
Tũkĩmwĩra Mwathani wanoka.
Mungu umeshakuja.
Ona rĩu cera Afrika.
Hata sasa tembea Afrika.
Oh, wacha nikwambie.
Reke ngwĩre.
Dunia ya Afrika. Andũ matiakuire.
The Africa. Watu Kũrĩa nja.
Kule nje. People died.
Watu walikufa.
Familia zilifungwa milango.
Family cikĩhingwo mĩrango. My God.
There shall come a time when God will appear in his greatness.
Itafika wakati wakati Mungu ataonekana Kwa ukuu wake.
Oh, kuna siku Mungu atakuja
Kwĩna mũthenya Ngai agoka
akiongesha mguu hivi, dunia yote inatetemeka.
agũthithia kũgũrũ ũguo, Thĩ yothe ĩkainaina.
Orio athiĩ kũrĩ, akauga ndathi gwa Kariũki.
Akiulizwa ameenda wapi, Anasema naenda kwa Kariuki.
Maũndũ maya maramugia, anakanyanga dunia inatingika.
Agakinya thĩ ĩkainaina.
Kaĩ mũtangĩhingũra maitho muone Ngai ũcio?
Fungueni macho muone huyo Mungu.
Anagongesha chini hivyo. The greatness of our God.
Akakinyagia kũgũrũ thĩ.
I declare in the name of Jesus.
Huyu ukuu wa Mungu wetu. Natangaza kwa jina la Yesu.
Our God shall be magnified.
Mungu wetu atatukuzwa.
So tunamaliza vyema sababu mwezi huu tunamuongeza Jehova.
Tũkũrĩkia wega nĩ tondũ mweri ũyũ nĩ tũranenehia Jehova. Ndio.
Tunapanua Mungu.
Nĩ tũramũnenehia.
Dunia itajua kuna Mungu mkubwa.
Thĩ nĩ ĩkũmenyaga twĩna Ngai mũnene.
Ngai witũ nĩ mũnene.
Mungu wetu ni mkuu.
Ngatho rĩ cinenehagia Ngai.
Shukurani Zina mnenepesha Mungu.
Kwa sababu gani?
Nĩkĩ?
Shukurani ndio chakula.
Gũcokia ngatho Nĩcio irio.
Si mnajua hivyo?
Amen.
Mungu anawaambia Waisraeli,
Ngai akĩra ciana cia Isiraeli,
sina shida na zile dhabihu mnatoa, lakini mumeniweka njaa.
ndirĩ na thĩna na magongona marĩa mũrutaga, No nĩ mũnjigĩte ndĩ na ng'aragu.
Dhabihu zangu ni shukurani, Nitoleeni.
Magongona makwa nĩ gũcokia ngatho. Ndutĩrai.
So Mungu hula shukurani.
Ngai arĩaga ngatho.
Ni wangapi wanajua mara nyingi tunatoshana na kile tunakulaga?
Nĩ igana moĩ mahinda maingĩ nĩ tũigananaga Na kĩrĩa tũrĩaga.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Mnataka kuniambia mchungaji Ndegwa ni maombi mengi?
Ũrenda kũnjĩra Pastor Ndegwa nĩ mahoya maingĩ?
Baba Tabitha ni maombi ameomba?
Ithe wa Tabitha nĩ mahoya maingĩ ahoete?
Eh? Ni ishara za msalaba 50 kila asubuhi.
Nĩ ishara cia mũtharaba maita 50, 49, 48.
49, 48. Alafu anaamuka unamwona ameanza kuwa mkubwa.
Agokĩra akambĩrĩria gũkorwo e mũnene.
Mwambie jirani kwa sauti ndogo, ni kuria. Ni kuria.
Nĩ kũrĩa arĩaga.
Mũndũ aigananaga na kĩ?
Mtu hutoshana na
Bas Ngai arĩa ngatho athiaga kuongerera ũnene wake.
Mungu akila shukurani Anaenda kuongeza ukuu wake.
Kũrĩ hĩndĩ arĩũka nginya ũkaigua thĩ nĩraina.
Kuna wakati atakuja mpaka usikie dunia imetetemeka.
Tondũ he kĩndũ arĩte.
Kwa sababu Natangaza leo.
Ndatangatha ũmũthĩ Ngai arĩe ngatho ciaku.
Mungu ale shukurani zako.
Wow, wambĩrĩrie kũneneha nĩgetha rĩrĩa ũrĩmũbatara mũnene.
Uanze kwa mkubwa. Ili wakati utamhitaji Ajionyeshe.
Biblia inasema akina Daniel, Shadrach na Abednego
Maandiko makauga Shadraka, Meshaki na Abednego
walipopendeza machoni pa mfalme,
rĩrĩa makenirie mũthamaki,
wakachukuliwa wakawekwa mahali, wakaambiwa wakule,
makĩoywo makĩigwo handũ, makĩrwo mathĩ,
kwa sababu mfalme anatakaga watu wakubwa wana afya, matierirwo Mahoe, maigwo handũ marĩe.
nĩ tondũ mũthamaki endaga ũũ, andũ anene, andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hawakuambiwa waombe, Wawekwe mahali wale.
By the way, hata Biblia inasema walikuwa wameletewa pamoja na wengine chakula cha meza ya mfalme, ile imepimwa, inajulikana protein ni kiwango hii, carbohydrates ni kiwango hii.
Maandiko makauga mareheirwo hamwe na arĩa angĩ irio cia metha-inĩ ya mũthamaki iria thime, ikamenyeka protein nĩ mũigana ũyũ, Carbohydrates nĩ mũigana ũyũ.
Daniel alisema, simutukubalie
Daniel akiuga ũũ, mũtitwĩtĩkĩrie tũtikarĩe irio ici cia metha ya mũthamaki, mũtũhe o mboga cika, nĩ tondũ thĩinĩ wa mboga Nĩ tũgũcokia ngatho, nĩ tũkũiga ngatho.
tusikule hii delicacies simutupe tu mamboga, kwa sababu kwa mamboga tutaweka shukurani. Asa Tugutukania mboga na ngatho.
Tutachanganya mboga na shukurani.
Ngai witũ ekũrĩa ngatho, ithuĩ tũkĩrĩa mboga.
Mungu wetu atakula shukurani, Sisi tukila mboga.
And the Bible says after 10 days,
Maandiko inasema baada ya siku 10, baada ya kujaribiwa, nĩ tondũ ũrĩa wamoire akĩmera,
after they were tested, sababu yule aliwachukua aliwaambia, pengine niwape a try and error, niwape nafasi mjaribi, mukibadilika nitakubali, musipobadilika mutakula nyama
reke ndĩmũhe kanya mũgerio, Wona mwagarũrũka. Wona nĩ mũkũrĩa nyama
na divai ya mfalme.
Na divei ya mũthamaki.
Baada ya siku 10 wakaletwa.
Thutha wa thikũ 10
And the Biblia inasema kwa mamboga they were 10 times better.
maandĩko makauga harĩ mboga rĩ, Walikuwa mara 10 bora.
10 times.
Walikuwa mara 10 bora.
Let me say this.
Niseme haya, Mungu
God can make you 10 times better
anaweza kufanya uwe mara 10 bora
because you have made God 10 times.
Kwa sababu umemfanya Mungu awe mara 10 bora.
So number 2, thanksgiving magnifies God.
Nambari ya pili, kutoa shukurani Kunamtukuza Mungu.
Number 3, thanksgiving produces peace in the midst of storms.
Nambari ya tatu, kutoa shukurani kunaleta amani Katikati ya mawimbi na gharika.
Psalms, no, the Bible in the book of Philippians 4 verse 6 and 7.
Maandiko katika Wafilipi 4 mstari wa 7.
Philippians 4, 6, 7.
Wafilipi 4 6 na 7
Produces peace.
Inaleta amani.
Hallelujah.
Amen.
In the midst of storms.
Katikati ya mawimbi.
Nisomee Philippians chapter 4 verse 6 and 7.
Nitasoma. Inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God.
Amen. Yes. Amen. Amen.
And the peace of God.
Na amani ya Mungu.
And the peace of God.
Na amani ya Mungu.
So the outcome of thanksgiving is the peace of God.
Matokeo ya kutoa shukurani Ni amani ya Mungu.
Now sikia.
Thikĩrĩria.
Some of the battles you fight,
Vita zingine unapigana
they are won by peace.
Zinashindwa kupitia amani.
Uwe tu na amani and you overcome.
Ukorwo na thayũ tu Na ũhotane.
Asikia.
Thikĩrĩria.
Kuna mambo mengine unapitia,
Kwĩ maũndũ mangĩ ũragerera,
si wakati wake kusuluhishwa.
Ti mahinda make gũkorwo magĩcokio.
Ti mahinda Mambo mengine unapitia, Biblia inasema at God's appointed time,
Ũndũ mangĩ Katika wakati uliokubalika wa Mungu,
God will make all things beautiful.
Mungu atayafanya
Wakati wa Mungu ndio unabadilishaga mambo, Lakini kuna mambo yanatutokeaga kabla ya wakati wa Mungu.
mahinda ma Ngai nĩguo garũraga maũndũ. No kwĩ maũndũ matumagĩrĩra Mbere ya mahinda ma Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mwathani akumio.
Hapo Bwana asifiwe. Kuna mawimbi tunapitia ambayo wakati wa Mungu wa kutuokoa haijafika.
Mwathani akumio. Kwĩ ihuhũkanio tũgeragĩra mahinda ma Ngai ma gũtũhonokia Ndũkinyĩte.
Sasa kile kinakushikiliaga ili wakati wa Mungu ufike, wewe usizame, Ni amani.
Kĩrĩa gĩkũnyitagĩrĩra nĩgetha ihinda rĩa Ngai rĩkinye, nĩgetha ndũkae gũtoberera, Nĩ thayũ. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ushawahi kuona mtu kwa shida na ako na peace?
Wanona mũndũ wĩ thĩna-inĩ na arĩ na thayũ?
Peace is a weapon.
Amani Ni silaha. Ndio.
Wacha nikwambie, mojawapo ya kile kitu shetani anakushindaga nacho
Reke ngwĩre, kĩmwe gĩa kĩrĩa caitani agũto
ni kuiba amani.
Nĩ kũiya thayũ.
Sasa Biblia inasema amani ya Mungu hulinda moyo na mawazo.
Maandĩko makauga thayũ wa Ngai ũmenyagĩrĩra ngoro Ona meciria.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu vita vyako viko kwa mawazo na kwa moyo, haziko kwa pesa.
Nĩ tondũ mbara ciaku ciĩ thĩinĩ wa meciria ona thĩinĩ wa ngoro, Itirĩ mbia-inĩ. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kile Mungu hufanya, ukizoea kuwa mtu wa shukurani, hata mawimbi yakitokea, unapewa amani.
Kĩrĩa Ngai ekaga, wamenyera gũtuĩka mũndũ wa gũcokia ngatho, ona ihuhũkanio ciumĩra, Ũkaheo thayũ.
Ndahoya thayũ.
Naomba amani.
So peace keeps you
Amen. Amani hukuhifadhi
until the appointed time of God comes.
mpaka wakati uliokubalika wa Mungu uje. Amen.
Kile kinatulindaga, hatuna kila kitu.
Kĩrĩa gĩtũmenyagĩrĩra, Tũtirĩ na indo ciothe.
Hapana.
Nĩguo.
Kile kitu kinatushikilia, the peace.
Kĩrĩa gĩtũnyitagĩrĩra Nĩ thayũ.
No gũgacenjia.
Kutabadilika tu.
We are not worried.
Hatuogopi.
But it's not the nature of man
Lakini si kawaida ya mwanadamu
not to be worried.
Kutokuwa Na uoga.
Kutoogopa. The nature of man ni kwamba ukikosa ushikwe na hofu, nayo hofu ndio huangamiza maisha.
Kawaida ya mwanadamu nĩ atĩ waga ũnyitwo nĩ guoya, naguo guoya ũcio Nĩguo ũninaga mũtũrĩre.
Most of our battles, the devil wins kwa kutokuwa na amani.
Vita zetu nyingi, shetani hushinda Nĩ ũndũ wa kwaga thayũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa shukurani wanajaza amani,
Andũ a gũcokia ngatho nĩ maiyũragia thayũ.
Na hii amani si ya pesa, The peace of God.
Na thayũ ũyũ rĩ ti wa mbia. Amani ya Mungu.
Thayũ wa Ngai.
Amani ya Mungu upitayo mawazo ya mwanadamu Huhifadhi mioyo yetu.
ũrĩa ũkĩrĩte methugunda ma andũ nĩguo ũikaragia ngoro citũ. Mũtigatangĩke nĩ mũsifadhaike kwa lolote, lakini mnapoomba na kusali mkichanganya na shukurani, muache nijue mahitaji, nitaachilia amani inayotoshana na shida yako mpaka wakati ufike.
Mũtigetange nĩ ũndũ wa ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩa ũkũhoya na kũmathia Ngai mũgĩtukanagia na gũcokia ngatho, mũreke menye mabataro, nĩngũrekereria thayũ ũrĩa ũiganaine na thĩna waku nginya mahinda makinye.
Na kuombea hiyo amani inayotokana na shukurani.
Ndakũhoera thayũ ũcio ũrĩa umanaga na gũcokia ngatho.
Hautaangamizwa na hayo maneno.
Ndũkuona ũru nĩ ciugo icio.
The peace of God will keep guard of your heart.
Amani ya Mungu itaweka moyo wako ukiwa na amani.
Wapendwa, watu wengi wamepoteza vita,
Endwa, andũ aingĩ matoretio mbara-inĩ
si kwa sababu hawana uwezo.
Ti tondũ matirĩ na ũhoti.
Amani imeibiwa.
Thayũ nĩ mũiye.
Na dhina, kuna watu wengine
Kwĩrĩ andũ angĩ
shetani anajua
shaitani nĩ amenyaga ahutia handũ hana ndũgũkorwo na thayũ.
akiguza hapa hauna amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Amani ikiondoka, magonjwa yanaingia, shida zinaanza, unakosa njia, unakuwa na giza,
Thayũ wehera, mĩrimũ ĩkaingĩra, thĩna ũkambĩrĩria, ũkaga njĩra, ũgakorwo na nduma,
because mazingara ya Mungu ni mazingara ya amani.
nĩ tondũ mazingara ya Mungu nĩ mazingara ma thayũ.
When you are at peace, you are able to think.
Wakati una amani unaweza fikiria vizuri.
When you are at peace, you can make good decisions.
Ukiwa na amani unaweza kuwa na kuwaza kuzuri.
When you are at peace, you can know the way out.
Ukiwa na amani unaweza kujua njia.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu, pokea amani ya Mungu.
Receive the peace of God. Shukurani
Gũcokia ngatho
zinakufanyaga uwe na amani.
gũtũmaga ũgĩe na thayũ.
Unajua amani ya Mungu is not the absence of storm.
Nĩũĩ thayũ wa Ngai si kutokuwepo mawimbi, ni uwepo wa Mungu katikati ya mawimbi.
It is the presence of God in the storm.
Oh yes.
Ni ile Mungu anakuwa tu na Shadrach, Meshach na Abednego,
Nĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo na Shadraka na Meshaki na Abednego makambararia kĩgongona thĩinĩ wa mwaki, magakenerera Ngai nĩ tondũ ũrĩa mwaki ũngĩka kũrĩ andũ a thayũ no gũtuanga mĩnyororo.
wanainua madhabahu kwa moto, wanashangilia Mungu kwa sababu kile moto unaweza kufanya kwa watu wa amani ni kuvunja minyororo. Natangaza kwa jina la Yesu, chochote unachokipitia, the worst it can do is to break every chain ambayo imeshikilia maisha yako.
Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩrĩa gĩothe ũragerera, ubaya inaweza tendeka ni kuvunja kila minyororo ĩrĩa ĩnyitĩrĩire mũtũrĩre waku.
Huo moto ambao umewashwa kwa sababu ya amani ya Jehova, it will only break the chains
Mwaki ũcio wakĩtio nĩ ũndũ wa thayũ wa Jehova itavuja minyororo na utatokea na utatokea.
and you will come over and you will come out. It is the peace that lifts people from one level to another.
Ni amani inayoinua watu kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Wale wanajaribu ni walio na amani,
Arĩa mageragia ni arĩa mena thayũ. Amen.
ya kwamba hata mlango mmoja ukifungwa, watu wa amani wanaweza kuona mlango mwingine.
Mũrango ũmwe wahingwo, andũ a thayũ no mone mũrango ũngĩ.
Why sit here and die?
Kwa nini ukae hapa ufe?
A peaceful person can see an opportunity.
Mtu aliye na amani anaweza ona nafasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini amani huletwa na nini?
No thayũ rĩ ũrehagwo nĩ kĩ?
Ha?
Amen.
Amani huletwa na nini?
Thayũ ĩrehagwo nĩ kĩ?
Mwambie jirani watu wa shukurani wanakuwaga na amani, hata ukiwachokoza wanajua kujituli.
Andũ a gũcokia ngatho makoragwo na thayũ. Ona ũngĩmacogotha nĩ moĩ kwĩhorereria, kwĩhorera.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwihoreria.
Kwĩhoreria.
Sijui kama unajua watu wengine ukimguza,
Andũ arĩa ũngĩmahutia.
ha? Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Hawako hapa.
Matirĩ gũkũ.
Kuna watu wengine ukimguza, ha?
Kũrĩ andũ angĩ ũngĩmũhutia
Anainukaga
ambararaga
mpaka unashindwa, kwani ni lazima kulikuwa na kitu ingine, sio hiyo tu.
ũgeciria nĩ ta kuma na ũndũ ũngĩ ti ũcio wika.
Ha? Si kupenda kwao, ndani ya mioyo yao
Ti kwenda kwao, thĩinĩ wa ngoro ciao gũtirĩ na thayũ.
Hakuna amani.
Gũtirĩ na thayũ.
Ukitaka kushinda vita hata vya itura, kuwa na amani.
Ũngĩenda gũtoria mbara ona mbara ya itũra, korwo na thayũ tu.
Mwambiage Bwana nakushukuru.
Ĩre Mwathani ndagũcokeria ngatho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ha?
Ndio.
Lakini ukitaka kuzoea kuishi kwa chief,
No ngĩenda kũmenyera gũtũraga gwa cibũ,
kuna mzee mmoja jirani yetu,
kwĩ mũthuri ũmwe jirani,
hata tukifagia, tufagie tu Kumefagiliwa, pengine kulikuwa na kamjengo kidogo, kukafagiliwa tu vitu twa randa, alafu tukaenda tukamwaga tu hapo kando ya barabara.
ona tũngĩhata, Rĩngĩ kuma na kamwako kanini, Tũite hau barabara-inĩ.
Kitu cha kwanza anafanyaga kukimbia kwa chifu.
Ũndũ wa mbere ekaga Gũthiĩ gwa cibũ.
Basi ninapigiwa simu, ninaambiwa pastor, uko na kesi hapa.
Ngahũrĩrwo thimũ, Ngerwo pastor wĩna kesi gũkũ.
Yule mzee amekuja tena, ameenda zaidi ya mara kama 5 6
Nĩ athiĩte makĩria ma maita matano matandatũ Kũndwara gwa cibũ.
kunipeleka kwa chief. Lakini mimi namwambiaga, siku ile utakuwa na shida, nitavunja hiyo mlango yako, nikuchukue juu juu, nikupeleke mahali msaada wako huko.
No ndĩmwĩraga ũũ, mũthenya ũrĩa ũgakorwo na thĩna, ngabunja mũrango ũcio waku, ngwa igũrũ igũrũ, Ngũtware kũrĩa ũteithio waku ũrĩ.
Sijalishwi na hicho kinakusumbua.
Ndiramakio nĩ kĩrĩa kĩragũthĩnia.
Unajua ninajua kile kinamsumbua, Hana amani.
Nĩ njũĩ kĩrĩa kĩrĩmũthĩnagia. Ndarĩ na thayũ.
Sasa mimi siwezi kukubali kuibiwa na kutokuwa na amani kwake.
Ndingĩtĩkĩra kũiywo nĩ kwaga thayũ gwake.
Sasa Chifu anapigaga simu akiwa amecheka
Cibũ ahũraga thimũ athekete make.
na ananiambia wachana na huyo mzee. Ninamwambia hata sina shida.
Ngamwĩra ndirĩ na thĩna.
Kesi kadhaa nataka na sijaenda hata moja, kwa sababu chifu anajua huyu mzee ako na shida.
Ndirĩ ndathiĩ ona ĩmwe.
Unajua wakati mmoja aliambiwa na mzee rafiki yake, si ufanye hivi, si uuze hii ploti, ni kuonesha mahali unaweza nunua shamba kubwa.
Nĩ erirwo nĩ mũthuri mũrata wake atĩrĩrĩ, ndwĩke ũũ, ndwendie ploti ĩno, Nguonie harĩa ũngĩgũra mũgũnda mũnene.
Na ni rafiki yake.
Na nĩ mũratawe.
Wakapelekana, alikuwa anamsindikisha, akamwachilia, ameenda, akaenda kwa chifu
Akamumagaria, akĩmũrekereria agĩthiĩ. Agĩthiĩ gwĩ cibũ
kustaki huyo mzee ati amesema auze shamba yake.
Aya ningĩ gũthiĩ Nĩauga atĩ endie mũgũnda wake.
Alafu akaambiwa na chief, Chief Kamundia, enda umwambie akuje, Si anajua mahali wameachiana.
Akĩrwo nĩ cibũ atĩrĩ, Chief Kamundia, thiĩ ũmwĩre oke. Githĩ ndoĩ harĩa matiganĩire.
Akaharakisha, akaenda akamchukua, wakaenda naye kwa chifu wakipigaga stori.
Agĩteng'era, agĩthiĩ akĩmuoya, Magĩthiĩ nake makĩaragia.
Walipofika akamuuliza, una sasa huyu mzee ambaye ndio amestakiwa anaitwa Baba Toma.
Rĩrĩa akĩmũria, mũthuri ũyũ mũthitangi
Baba Toma namjua, najua mnamjua, ako pale. Akaenda akaulizwa, mnamjua?
Akĩũrio,
Akasema huyu ni rafiki yangu, hata tumeachana saa hii.
Ũyũ nĩ mũrata wakwa na twatigana thaa ici.
Akamwambia hapana, huyu si rafiki yako, uko na kesi hapa.
Akĩmwĩra aca, ũyũ ti mũrataguo, Wĩna cira gũkũ.
Na nani?
Nau Noyũ mũrataguo.
Na huyu. Akamuuliza, kwani nimefanya nini?
Akĩmũria nĩkĩ gwekĩka.
Akamwambia chief, sema.
Akĩmwĩra cibũ uga.
Chief, nimekasirika sana.
Cibũ ndĩ mũrakaru.
Kwa nini?
Nĩkĩ?
Huyu mzee ananiambia niuze ploti yangu
Mũthuri ũyũ rĩ, aranjĩra nyendie ploti yakwa
nikanunue shamba.
Thiĩ ngagũre mũgũnda.
Ndio nĩkĩ kĩramũthĩnia?
Unajua anasumbuliwa na nini?
Thĩinĩ kũrĩa rĩ, kwĩna gĩko, Ũbataraga kunjugwo hani,
Ndani yake kuna uchafu. Unahitaji tu kuchimbuliwa kidogo, kukorogwa, ukorogwe kidogo tu, ukorogwe.
ũmũinainie tu, Mwambie jirani, amani itakulinda.
Ĩra ũcio mũriganĩtie thayũ nĩ ũgũgũikaria.
Hata wacha niseme hii, wacha nikwambie, wewe hukuagi hivyo, unakuaga kile kimesuppress your anger.
Reke njuge ũũ, reke ngwĩre, we ndũ Kĩrĩa kĩhinyĩrĩirie marakara maku.
Reke ngwĩre ũkoragwo wĩ mũru theuri.
Wewe unakuwa mbaya.
Kĩrĩa gĩgũteithĩtie nĩ thayũ wa Ngai nĩguo hinyĩrĩirie marakara.
Ile imekusaidia Ni amani imefinyilia
Hiyo amani ikiondolewa,
thayũ ũcio ũngĩeherio,
ndio mtajua Jones Murara
nĩguo mũngĩmenya Jones Mulara Nĩ weũ.
ni nani. Ndio sasa ile Ukikuyu itatokea.
Nĩguo hĩndĩ ĩyo Ũgĩkũyũ ũngĩonania.
Peace suppresses your anger.
Amani inagandamiza Hasira.
But peace comes by thanksgiving.
Lakini amani huja kwa kutoa shukurani.
So kama hauna shukurani, si unaweza kujipima?
Angĩkorwo ndũrĩ na gũcokia ngatho, No ũhote gwĩthima.
Kama hauna amani, si umejua shida ni nini?
Angĩkorwo ndũrĩ na thayũ, Ndĩ ndwamenya thĩna nĩ kĩ?
Mimi ni daktari wa kiroho.
Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa kĩroho.
Nikikupima, ninaweza kuambia hiyo hasira imetokana na kutokuwa na shukurani.
Ingĩkũthima rĩ, no ngwĩre marakara macio rĩ, maumanĩte Na kwaga gũkorwo na ngatho.
Enda ukunywe hii dawa 3 times one a day,
Thiĩ ũnyue ndawa ĩno mara tatu kwa siku,
na utarudia na afya ya ya rohoni.
na nĩ ũgũcoka wĩna ũgima waku.
Andũ aingĩ anyu mũrĩrĩmbũkaga
Watu wengi wenu huinuka kwa.
tondũ mũtirĩ na tha.
Kwa sababu hamna amani.
Nawaombea amani ya Bwana.
Ndamuhoera thayũ wa Jehova Ngai.
Naomba amani ya Bwana ishikilie mioyo na maisha yenyu mpaka Mungu akuje.
Amani ya Mungu inyitĩrĩre ngoro na mĩtũrĩre yanyu nginya Ngai oke.
Number 4, it completes your prayers.
Nambari ya nne, inakamilisha maombezi yako.
It completes your prayers.
Inakamilisha maombi yako.
Hallelujah.
Amen.
Na turudi tu hapo kwa Wafilipi 4:6.
Tucoke Wafilipi 4 inya ithathatũ.
Soma tu hiyo 6.
Mũthari wa gatandatũ.
Philippians 4:6.
Inasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Sifika tu hapo. Pamoja na nini?
Na kushukuru.
Kwa kila swali kwa kuomba pamoja na Pamoja na kushukuru.
kushukuru. Hamwe na gucokia ngatho.
Enda Timotheo wa kwanza 2.
Timotheo wa mbere.
First Timothy chapter 2
Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza.
and verse 1. Read it.
Timotheo wa kwanza sura ya pili
Mstari wa kwanza, aya ya kwanza hiyo, verse 1. Verse 1, chapter 2 verse 1.
Ndio hii. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani.
Hapo tu.
Yes.
Na kuna maeneo mengi kwa Biblia
Na kwĩna kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa maandĩko
maombi hayakamiliki
mahoya matikinyanagĩra Hatarĩ kĩ?
pasipo nini? Shukurani.
Gũcokia ngatho.
Ukitaka maombi yako yawe complete,
Ũngĩenda mahoya makinyanĩre, Matukanie na ngatho.
yachanganye na nini? Na shukurani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Prayers are never complete if they are not together with
Maombi hayakamiliki iwapo haiko pamoja na Na shukurani.
thanksgiving. I require prayers to be made
Nataka maombi yafanywe na dua
and supplications with thanksgiving.
pamoja na shukurani.
Bwana asifiwe.
Amen.
So maombi yako yamekataa kukamilika
Mahoya maku maregete gukinyanira
sababu hayana shukurani.
nĩ tondũ matirĩ na gũcokia ngatho.
Unajua maombi ya wana wa Israeli yaliitwa manuguniko
Ciana cia Isiraeli metirwo manuguniko kũnegena Nĩ tondũ nĩ magire gũcokia ngatho.
kwa sababu yalikosa shukurani. Maombi yaliyo na shukurani, hata kama yameongewa namna gani, yamekamilika mbele za Bwana.
Mahoya mena gũcokia ngatho, ona mangĩkorwo marĩtio atĩa, nĩ makinyanĩire mbere ya Ngai.
Shukurani hukamilisha maombi.
Gũcokia ngatho Nĩ gũkinyanagĩria mahoya.
Ha?
Amen.
Prayers are complete.
Maombi hukamilika.
Kukamilisha maombi ni kusema
Kũrĩkĩrĩria na gũkinyanĩria mahoya nĩ kuga atĩrĩrĩ,
maombi yamehitimu majibu.
Mahoya nĩ makinyanĩire kũgĩa na macokio.
Ndio hiyo.
Nĩguo.
So maombi huhitimu kujibiwa
Mahoya nĩ makinyanagĩra kũgĩa na macokio Me hamwe na gũcokia ngatho.
yakiwa na shukurani. So maombi bila shukurani
Mahoya matarĩ na gũcokia ngatho maigagwo handũ ha gweterera
yanawekwa mahali pa kungojea nginya mone kĩndũ gĩa kũmatwara, because the presence of God
kwa sababu uwepo wa Mungu
is only entered by shukurani.
Huingiwa tu kwa kutoa shukurani.
Na unajua maombi, Biblia inasema wakati Yohana the Revelator alifunuliwa,
Mahoya maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Johana aguũrĩirio,
aliona malaika mbele za Mungu
akiona araika mbere ya Ngai Mena bakũri.
wakiwa na mabakuli. Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yohana akauliza, hii mabakuli malaika wameshika ni nini?
Johana akĩũria atĩrĩrĩ, Bakũri ici araika manyitĩte nĩkĩ?
Mungu yule aliyekuwa malaika aliyekuwa anaongea naye akamwambia, haya ni maombi ya wenye haki
Mũraika ũrĩa waragia nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, maya nĩ mahoya ma athingu
yamefika.
Makinyĩte.
Wapendwa, nikwambie, nothing shall appear in the presence of God
Reke ngwĩre mwendwa, hakuna chochote kitafika mbele za Mungu bila kutoa shukurani.
without thanksgiving. And no matter how big it is,
Haijalishi iko na urefu gani,
thanksgiving is the key to the presence of God.
kutoa shukurani ndio funguo ya kuingia uweponi mwake.
It doesn't matter how beautiful your words are.
Haijalishi maneno yako ni nyororo na vizuri kiasi gani,
If they are not tied with thanksgiving.
iwapo haijafunganishwa na kutoa shukurani.
Baba, naleta mambo haya kwa shukurani.
Mwathani, ndarehe maũndũ maya na gũcokia ngatho.
Ninajua nimekuambia mambo ya mahitaji yangu,
Nĩ ndakwĩra maũndũ ma mabataro maku, ndamarehe mbere yaku na ngatho.
ninayaleta mbele zako kwa shukurani.
Oh, yes.
Wakati tunamwambia hivyo, malaika anafunguliwa mlango mara moja, na bakuli yake inawekwa maombi yako.
Rĩrĩa ũramwĩra ũguo, mũraika akahingũrĩrwo mũrango o rĩmwe, Na bakũri yake ĩgekĩrwo mahoya maku.
Na Biblia inasema malaika akamwambia, haya ndiyo yanakuwaga manukato
Maandĩko makauga mũraika akĩmwĩra, Maandĩko makauga ũyũ nĩguo mũtararĩko
Una manukato mazuri mbele ya Mungu.
Mũtararĩko mwega mbere ya Ngai.
Kwa Ngai gũtithĩnjagwo ng'ombe na mbũri.
Kwa Mungu hakuchinjwi ng'ombe na mbuzi.
Mũtararĩko nĩ mahoya mena ngatho.
Manukato ni maombi yaliyo na shukurani.
Ngatho itararĩkaga mbere ya Ngai.
Shukurani zinaleta manukato mbele za Mungu. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaona Mungu akitaka kuchungulia bakuli.
Ndĩrona Ngai akienda gũcũthĩrĩria Bakuri.
Nĩkĩ kĩu kĩranunga wega ũguo gũkũ?
Ni nini ina manukato mazuri hivyo?
Agakora kwĩ mũndũ ũrabatara ũhonio.
Anakuta Kuna mtu anahitaji uponyaji.
No kĩrĩa kĩamũtindĩka bakũri-inĩ nĩkĩ?
Lakini kile kimemsukuma kwenye bakuli ni nini?
Nĩ mũtararĩko wa ngatho.
Ni manukato ya shukurani.
Ndahoya mũtũrĩre-inĩ waku.
Naomba maishani mwako mshukuru Mungu, Maombi yako yakamilike.
Cokeria Ngai ngatho. Mahoya maku makinyanĩre. Bwana asifiwe.
Amen.
Thanksgiving completes your prayers.
Kutoa shukurani kunakamilisha maombi.
Maombi hakuna kitu kingine cha kubeba.
Mahoya gũtirĩ gĩa kũmakua.
Ipelekwe mbele za Mungu.
Matwarwo mbere ya Ngai.
It is not the emergency of your needs.
Si udharura wa hitaji lako.
It is thanksgiving.
Ni kupitia kutoa shukurani.
Emergency ya Mungu iko kwa shukurani, haiko kwa mahitaji.
Udharura wa Mungu wĩ thĩinĩ wa gũcokia, Ndũrĩ thĩinĩ wa mabataro. Amen.
Mungu kile anaona ni emergency
Ngai kĩrĩa onaga ni udharura, Ni kile udharura ulio na shukurani.
ni kile kina shukura. That is why our sister said kuna mafile zimewekwa kando,
Hivyo ndivyo dada yangu amesema, kwĩ bairo cigĩtwo kando, wona ciahingũrwo kwĩna kĩndũ kĩracario, Mahoya marĩa mena gũcokia ngatho.
ikifunguliwa hivi kuna kitu kinatafutwa, maombi yaliyo na shukura. Ikikosa,
Wona maga, bairo ĩkaigwo kando,
faili inawekwa kando, kwa sababu faili nyingi
nĩ tondũ bairo nyingĩ nĩ cia mabataro
ni za mahitaji ambayo hayana kitu cha kubeba. Ona ũngĩndehere irio njega atĩa,
Hata ukiniletea chakula kizuri kiasi gani,
na wacha niseme,
Ehe, njuge, Nisiseme hayo.
ngadige kuga. Bwana asifiwe.
Amen.
I saw kwa Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiwa na chakula kizuri sana na container
Ona ũngĩkorwo na irio njega atĩa, na kile kimezibeba ile inaleta
ile unaleta nayo haina umaarufu wa kile umeniletea.
Ndĩrĩ na ũkinyanĩru wa kĩrĩa ũrandehera.
Let me tell you, some of the food we eat,
Nikwambie, chakula zingine tunazokula Ni kwa sababu ya jinsi zimeletwa.
it is because of how they are present. Bwana asifiwe.
Amen.
Presentation peke yayo, hata wale wanajifundisha kupika wanafundisha kwa kupresent,
Kule kuwakilishwa peke yake. Nĩ marutagwo nginya kũruga ona gũtwara.
Kupeleka.
Gũtwara.
Huwezi kuleta chakula zinamwagika mwagika, hata kama ni nyama, huwezi kuniletea kwa mikono hivi, ikianguka ati ni kuchomeka, ati ni mbio uko nayo, umetafuta sahani umekosa.
Ndũngĩrehe irio ũguo onokorwo nĩ nyama ati Nĩ wacaria thani waga.
Hata kama inametameta, hata kama niko na njaa aina gani, nitaweka hapo ingoje mwenyewe.
Ona ingĩkorwo ciĩ njega atĩa, ona ingĩkorwo ndĩ na ng'aragu ĩhana atĩa, Ingĩiga hau cieterera mwene.
Hata Mungu kuna wakati anaangaliaga, akauga gĩkĩ ona gĩkĩega atĩa, ona ũngĩnyina karwĩmbo kega atĩa, hii staki.
Ona Ngai kwĩ hĩndĩ aroraga, Hata ukinimbia wimbo mzuri kiasi Ndikwenda ici.
Bwana asifiwe. Kwani mmekasirika? Mwambie jirani marakara makoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa matarĩ na thayũ.
Hasira huwa katika mioyo ya watu ambao hawana amani.
Niulize jirani, umekasirika?
Kwani no arakara?
Ti kwenda gwaku.
Si kupenda kwako.
Nĩkĩ ũtarĩ?
Ni nini hauna?
Ya mwisho.
Ũndũ wa mũico.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya nini?
Ũndũ wa mũico.
Ya mwisho. Ya mwisho.
Wa mũico rĩ, gũcokia ngatho Nĩ ũtukanagia.
Shukurani zinajumulisha. It multiplies.
Zinaongeza.
Zina multiply.
Hujumurisha.
Maisha yetu inakuwaga mara nyingi maisha ya uchache.
Mũtũrĩre witũ ũkoragwo mahinda maingĩ Mũtũrĩre wĩna ũnini.
Tutikoragwo na indo ciothe.
Hatuna vitu vyote.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ũhotani witũ ũkoragwo thĩinĩ wa multiplication
Ushindi wetu unakuwa katika kujumurishwa wa kile tulicho nacho kidogo.
wa kĩu tũkoragwo twĩ nakĩo kĩnini. Katika kitabu cha Yohana,
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Yes.
Yohana 6 mstari wa 11
Johana 6 mũhari wa 11.
Nisomee.
Sita, Yohana 6:11 inasema.
Si tumalize tu na hii. Si uniambilie jirani uvumilie tu kidogo tumalize na hii.
Ila ũcio mũriganĩtie ĩgĩterero hanini tũrĩkie. Inasema hivi, basi Yesu akaitoa ile mikate akashukuru.
Ile mikate tano na samaki wawili. Eh?
Mĩgate ĩrĩa ĩtano na thamaki igĩrĩ akĩoya moko-inĩ make.
Akachukua kwa mikono yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu walikuwa ni wangapi?
Andũ marĩ igana 5,000 gũtarĩtwo athuri
5,000 kuhesabiwa wazee kama wale walikuwa hapa jana.
ta arĩa mararĩ gũkũ ira.
By the way, did you know kwa hesabu ya Yesu
Je, wajua ithabu-inĩ rĩa Jesũ rĩ, rĩtaragwo
inahesabiwa na wazee? Wĩingĩ wa kanitha rĩ, nĩ tũĩ mũrĩ aingĩ wa Njeri,
wingi wa kanisa. Tunajua nyinyi ni wengi, lakini kwa Mungu kanisa hili,
no kwa Ngai kanitha ũyũ tutoka hapo.
Oh yes,
Walikuwa wangapi?
Marĩ aigana?
Mikate ilikuwa mingapi?
Mĩgate yarĩ igana?
Na samaki wawili.
Thamaki ciarĩ cigana? Igĩrĩ.
Yesu akasema wapeni chakula.
Jesu akiuga mahe irio.
Wanafunzi wakasema tutoe wapi?
Arutwo makĩũria turute irio kũ?
Filipo akasema hata pesa tulizo nazo dinari 200 only.
Filipo akiuga twĩna dinari 200 cigana
Hii ni pesa ya kusaidia nani? Si watume waende nyumbani.
Cingĩteithia ũ mbia ici? Ndũmatũme mathiĩ mũciĩ.
Yesu akasema hapana, muko na nini?
Jesu akiuga aca. Mwĩna kĩ?
Kuna kijana hapa ako na mikate mitano na samaki wawili, Lunch ya kijana mdogo.
Kwĩna mwanake haha ena mĩgate ĩtano na thamaki igĩrĩ. Ranji ya mwana mũnini wa mwanake.
Yesu akasema, kĩre andũ maikare thĩ.
Jesu akiuga ũũ, ambieni watu waketi chini.
Tell them to sit down.
Waambie waketi chini.
Then Yesu akasema, ndeherai mĩgate ĩyo na thamaki.
Jesu akiuga ũũ, nileteni hiyo mikate na hizo samaki.
Biblia inasema alipozichukua
Maandĩko makauga rĩrĩa acioire agĩcioya na igũrũ,
akaziinua, akafanya nini? Akashukuru. Oh! Alipo tu shukuru, hakuna kitu kingine. Hebu sikia, hebu soma tu baada ya shukurani.
Basi Yesu akaitoa ile mikate akashukuru,
Akachukua, akashukuru. Ehe.
Akawagawia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka.
Akashukuru, akagawa.
Agĩcokia ngatho na akĩmagaĩra. Amen.
Na Biblia inasema nini?
Maandĩko makauga atĩa?
Wote wakashiba kulingana na njaa yao, na kukabaki vikapu
Othe makĩhũna kũringana na ũrĩa mahũtĩte, na gũkĩa 12.
12. Nataka nikwambie, watu wa shukurani, they are never without something.
Ngwenda ngwĩre ũũ, andũ a gũcokia ngatho Hawawezi kuwa bila kitu.
Shukurani zina multiply maisha madogo yanaongezeka.
Gũcokia ngatho hujumulisha mũtũrĩre mũnini ũkongerereka.
Wapendwa, niwaambie, wengine wetu tutire tuona mbeca nyingi.
Endwa ndĩmwĩre, aingĩ aitũ hatujawahi ona pesa mingi.
Kĩrĩma kĩa mbia,
Akianza
mountain kia money.
Kitita cha pesa.
But God has always multiplied
Lakini Mungu hujumulisha wakati wote kidogo tulicho nacho, Na kinabadilisha maisha yetu.
the small we have, and it has changed our lives. Bwana asifiwe.
Amen.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu,
Unapojifundisha kushukuru, the Lord will multiply your small,
wona weruta gũcokia ngatho, Mungu atajumulisha kidogo ulicho nacho
and it will be more than enough.
Na kitakuwa zaidi.
Your small will be more than enough,
Kidogo chako kitakuwa kingi zaidi, kwa sababu kutoa shukurani Kunajumulisha.
because thanksgiving multiplies. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, siku moja tulihubiriwa na tukaambiwa, whatever is not enough
Reke ngwĩre, mũthenya ũmwe tũkĩhunjĩrio na tukĩrwo atĩrĩrĩ, chochote ambacho hakijatosha
is a seed for thanksgiving.
Hiyo ni mbegu ya kutoa shukurani,
Because every time you present it to God,
kwa sababu kila wakati uiletayo mbele za Mungu,
Biblia inasema it is returned to you multiplied.
Maandiko yasema itarejeshwa kwako ikiwa imejumulishwa.
Ha.
Amen.
So shukurani ni account inayojumulisha.
Gũcokia ngatho ni account Ĩrĩa ĩtuĩkaga ĩingĩhagia.
Unajua tulidanganywa ya kwamba pele leteni pesa zenyu
Twahenirio rehei mbia cianyu
zitakuja in multiples of four.
Nĩ cikũhũrwo maita na inya.
Sina hata sitaki kurudi hapo.
Ndikwenda gũcoka hau.
Lakini huu ni ulimu wa mũthemba ũrĩkũ?
Huu ni ujinga wa kiasi gani?
Nĩkũ mbeca cingĩhandwo?
Ni wapi pesa zinaweza pandwa?
Upande 10,000, uletewe 40.
Ũhande 10,000, Ũreherwo ciĩ 40,000.
Kwani hao wanakupandia?
Kwani acio marakũhandĩra rĩ?
Si wangepanda zao?
Githĩ matingĩhanda ciao?
Na wiki icio 10,000, 40,000, 3 weeks.
Na wiki 10,000, 40,000 kwa majuma 3.
Multiplication.
Kule kujumurishwa. Amen.
Tuliona multiplication opposite.
Tuliona kujumurishwa kukiwa kinyume.
Ili tu multiply.
Ili tujumurisha kinyume.
Kutu multiply. Ushawahi kumultiply na poverty, you are multiplied na poverty.
Umeshajumurishwa na umaskini. Oh God of mercy, we thank you.
The true multiplication
Kule kujumurishwa kwa kweli Uko katika kutoa shukurani.
is in thanksgiving. Whatever little you have,
Chochote kidogo ulicho nacho, Shukuru Mungu kwa ajili yake.
thank God for it. Tell God thank you.
Mwambie Bwana ni asante.
Oh Lord, thank you.
Thank you Lord Jesus.
Thank you Lord.
Asante Bwana kwa kichache ulicho nacho.
For the little I have in your hands, it is enough.
Mkononi mwako kimetosha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tungejua, tũtingĩatwarire ndeci.
Tũngĩamenyire, Hatungeingia kwa huyo mnyama ndeci.
Tũngĩakomborire mũgũnda.
Tungekomboa shamba.
Twĩre Ngai nĩ twagũcokeria
Tumwambie Baba tunakushukuru.
Turĩrie mbura.
Leta mvua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inamisha uso wako tu.
Inamia ũthiũ waku.
Mwambie Bwana ninakuomba.
Ĩra Mwathani nĩndakũhoya.
Hizi faida za shukurani ziwe sehemu ya maisha yangu.
Umithio wa gũcokia ngatho Ũkorwo wĩ gĩcunjĩ kĩa mũtũrĩre wakwa.
Hata ninapokushukuru mwezi huu,
Ono icio cia gũcokia ngatho mweri ũyũ nĩngũrĩkia wega kũgerera gũcokia ngatho ici Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
nitamaliza vizuri kupitia kwa hizi shukurani katika jina la Yesu. Baba, ninakupa sifa.
O Mwathani, gũcokeria ngatho.
Ninalishukuru jina lako. Nimetambua katika maisha haya njia yako ni moja tu Baba, ya shukurani, mfalme wa rehema. Ninapokea hizi faida za shukurani mfalme, ninazipokea leo.